So episode 44, wacha tusalimia watu kadhaa, alafu disclaimer, Iko Nini is not a sports show, so if you have something to talk about sports, shut the fuck up. It's not a sports show.
If you're feeling sporty.
Yeah, but if it was sponsored by Odibets or some shit, we talk about sports, but it's not. So
Or if you can throw a couple of coins into that super chat or the M-Pesa number, we can talk about anything.
yeah, ukirusha super chat we can talk about anything. Yeah, but otherwise just no, it's not a sports show.
Anything. It's been proven that we can talk about anything, including washing
Yeah.
Sound normal.
asses.
Hmm?
Check, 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 check. Kuna msasema sound noma? No, 'cause mi najisikia vizuri. So tuambieni kama mnatusikia. Okay, Odibets wanaweza rusha sponsor rahisi, that means msa nasikia. Okay, Brian K Ekonene, wacha tusalimie watu kadhaa.
Mm.
Tusalimie watu kadhaa. Kuna Tons Free. Okay, tumeacha mambo ya Arsenal. So the people Ikonene, Ben Opio alimark register, BCK Ikonene, Kelvin Moshiri Ikonene, Brimstone Tundo Ikonene anasema hizi mraya kwani mna jack off bado? You guy, he does not work like that, man. Jacking off is a private affair that men do when they're alone. Billy Owili, new member from Kibe side, big up, man.
Sound ikoje saizi? Big up.
Seth Ekonene, Okach Junior, Mof the Pervert bado na nyonga. Hizi raya zinafikiria mu nyonga tu.
Yeah.
Just because I advocate for healthy living does not mean I'm always healthy living. Living, living, living. Sharik Harib, CT Samuel Jogona, Wesley Odhiambo, ishanianzia za ovyo. Ogario, sasa show kwenda huko. Alafu Kent na nyumba Habagu, tumewangoja sana. Fuck you people, man. What kind of bullshit is this? Dennis Kimathi, Amos Mahiri, okay, alafu Higgins Ogechi, World Boss 254, Zakaria Getao, Wagwan Rasta, Lyrical Elite, sound iko sawa sasa, The Real Chumari Ikonene. So wacha tucheki jo, likes ni ngapi? 'Cause tunataka kuanza kama kawaida, suanza likes zikifika so, si ndio?
Yeah, maze. Mm. Likes up, likes up.
Yeah, let's get them likes up, yo. Let's see how many likes do we have. So tumefika 58,000 subscribers leo kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ni kitu mzuri sana. 26 likes. How many people watching?
44 na
44 people watching, eh?
So
Yeah.
28. No, 18.
Okay, 35 likes, that's good.
Okay.
Yeah.
9 haters.
Alafu DJ Flemsy anasema wagwan iko nini family. Alafu kuna ule Ian mwingine.
Yeah, hata yeye anakuanga number 1 comment, so.
Yeah, unashindwa kunaendaje?
Lakini leo ni saa tojo.
Yeah. Koecha ameanza mambo ingine ila tutaki. Will M anasema buda nimecheki some refugees in Kakuma wakichapwa cause ya kucheki ball late. Mambaru wana umbwakni sana. Shit, okay.
sijaona kitu kaa hiyo.
Nico Mondi, illest Kenyan hip hop artist of my generation. Okay. Tumefikisha likes ngapi? 41 likes. So bado tunaendelea tukitafuta hizi maraiki, alafu tukishapata maraiki tutaendelea na show. Nimechelewa kidogo but imefika. Nini tena jo? So tuko 43 likes, eh? So as we wait for these likes, so what has been going on in your lives apart from sports?
Yangu iko nyuma kia.
Let's talk about everything else.
Nimeboeshwa tu na nini leo. I don't know if I should be saying this, but yeah, hii story wanajiita Equity.
Yeah.
Yeah, so kuna hiyo issue fulani inahitaji kufanya na inahitaji ya Equity account.
Yeah.
So nimeenda hapo hivyo mazee, after kuget hizo documents zote kila kitu, nimeenda hapo 12:01
Yeah.
ndo napata wanafunga.
Oh shit. Yeah.
Ha.
Sasa hiyo nanyeshewa yani, haizi hata nifungulia hata ni hiyo mvua iache kuninyeshea.
Mm.
Yeah. Nikaa yani ikishafika hiyo 12 watu wanataka tu kwenda home, haizi kufungulia hata mlango. Sasa nimeboeka.
Yeah.
Hiyo story iliniharibia tu siku yani, nimekam home kama nimenyeshewa.
Oh.
So I'll have to do it again on Monday. Naambiwa Monday ni holiday.
Azi, Monday si holiday.
Monday ni holiday.
Jana ndio ilikuwa holiday.
And someone was telling me it is due Monday is a holiday.
Monday si holiday.
I'm like, what?
Zi. Jana ndio ilikuwa holiday. So Friday ilikuwa holiday. That's why even we took a holiday yesterday, because it was a holiday.
I didn't realize that jana ni holiday.
Yeah. Jana ilikuwa Eid.
Okay.
Idul Fitra. So juu Idul Fitra ilikuwa ina happen jana, because kulikuwa na the rumor that Eid was supposed to be on Monday, but it was not on Monday, it was yesterday.
Oh.
Yes. Yeah. So
So Monday bado tunaweza rudi maandamano.
yeah. But I think wana need breather, so I think itakuwa either Thursday ama hiyo Monday ingine. Yeah. So
Kuna garage nilipita nikasikia wase wanaongea, mazee mimi nimemiss maandamano.
yeah.
Nimemiss maandamano.
Oh.
Hata I get to.
So imefika 54 likes. So Ian, what's been happening in your life?
Chuo zimefungwa for 2 weeks. Nasikia amekujia do.
Yeah.
Najua after 2 weeks a whole new term.
Yeah. It's only 2 weeks, huh?
Yeah.
Wanarudi? Which date?
Was it May 9th?
May 9th. Oh.
Yeah.
That's the day after birthday mtoto yangu. Mtoto yangu ni 7th.
Yeah. 7th. Eh? So, yeah. Ready to ponder.
Oh, okay. Yenye sikuwa najua.
Otherwise nimekuwa too fiti. Fiti, fiti, fiti. Yeah, nothing. Okay, a lot to complain about.
Yeah.
That is obvious, eh? Unajua unaweza sema nothing to complain about, but uko sawa.
Yeah. So what are you complaining about?
No, nilikuwa na complain tu juu ya hiyo story ya calendar.
Oh, the school calendar.
Yeah.
Oh, it's too fast.
Ah, it's too fast.
Oh, okay. Okay. Mi niko nafikiria utatuambia mambo ingine, kumbe ni mambo ya school calendar.
Yeah, man.
Okay, mi nini ilikuwa ikihappen? Oh, jana nilikuwa nimeishia chuo ya mjunior. Alafu nika notice nani is a parent there. Hiyo chuo anaitwa nani msi? Kidum. Yeah, so Kidum was there just wherever I was there, nearly asking him. Like iko nani? Najua, yeah. So niona Kidum hiyo area. Alafu sasa leo mtu yeye alikuwa anaishia nini ya mascouts. Inaitwa event ya mascouts. Yeah, so nilikuwa nimeamka asubuhi ready to take the kid where she's supposed to be taken, but juu ife alikuwa anaona depression nilikuwa nao jana usiku, akaniambia tu you just go back to sleep, man, because nilikuwa na depression ingine juu ya team ingine imekuwa ikini stress for many years.
You're not fit to walk on these streets, huh?
Yes. So I won't even go into that shit. So there was that. What else happened? Eid, Friday, and no one invited me. It reminded me of back in the days people used to invite me for such shit. Najua like kuna mtoi fulani tulikuwaga na tulikuwaga watoi that time, but nikiwa Olympic Estate. Yes, this dude used to invite me. I think his name was Imran. Alikuwa karibu na ubeste yetu anaitwa Coaches. One day tukiwa na Coaches, I'll ask him, 'cause Coaches niko sure alikuwa anamjua. Like he used to be this Arab looking dude. I'd just go there and I'd eat like the world was ending. There was those zile mandazi za kini, huh?
Mahamara.
Yeah, hizo hizo. I'd just go to war with that. They'd cook well. They'd not cook with too much oil, because I struggle with biryani because of that.
Yeah.
When I look at that oil, it's too much. Imenikumbusha joke fulani niliona, kuna huyu doctor nani alimentionigi. Huyu msee anaitwa nani? Kuna huyu doctor, this guy mentioned, oh, Dr. Kingori alimention doctor fulani anaitwa Dr.
Yeah.
Austin. So Dr. Austin alikuwa amemake joke, alikuwa amesema ati Nigerians put very little food in their oil. Unajua, and cause that fufu shit has so much oil, mpaka ushaonaga oil mpaka ukaanza kumwona tumbo kabla ikule. Mpaka nashindwa nikienda Nigeria naweza survive aje, because it's too much oil.
You'd be a fat MC.
Yeah, I guess so, man. Yeah, so Will M, asante sana for the super chat.
Yeah.
Wazi wazi.
Yeah, watu wakichangamka hivi jo, tunaweza furahia. Jana tumetendewa Kiibrania, watu 63 likes, 71 people watching.
Na wenye wako watualika Eid, so inaweza kuja in form of super chat.
Yeah. So 8 8 8 haters in the house. Eh? Ni 9 haters in the house. Okay, shit. Okay. There's even 15 haters in the house.
Nini?
Yeah.
Zak. Unga ilianguka bei.
I don't think so. Sijanunua unga. Mi bado niko na yangu nilitoka nayo kutoka TZ.
Bado sijaimaliza.
Inaitwa?
Eh, unga tu.
Oh, ni ile ya kusiagwa.
Ya kusiaga.
Oh.
Yeah, 'cause yeah.
'Cause ilikuwa idunde Tuesday, but I forgot to check. Pia mimi nilikuwa kuna mse alikama kani drop ya hiyo kusiagwa.
Yeah. Oh, so umewoge.
So mimi kwangu unga imedrop price, so sijui nchi inakaa.
Wa sasa shida ni kuna hii moja ile wanasema imenini, but sasa shida ni ukiniandikia unga toxin free, how the fuck am I just supposed to, how am I supposed to be just, you know what, na kula hii ugali na huyu ugali ni toxin free?
Eh.
Unacheki, that's what I have a problem. Why are you telling me this shit has no toxins?
Eh.
'Cause sijaenda kununua unga alafu
Angalia level za toxin.
nikaangalia level za toxins, nikasema like, so it's some bullshit.
Yeah. Yeah.
Yeah, kuna hiyo shit like toxin free. So yeah, I've not gone looking for unga like I should, but yeah, it's toxin free. I'll still go for Jogoo, Jimbi, you know all that shit I know.
Yeah.
Not just some new unga that's toxin free.
Zenye wajaandika what might attack it.
Yeah.
Mm.
So kuna hiyo.
Yeah.
Yeah. So I've not checked the price, but it's good ka price imeenda chini. Yeah, so
Nasikia wanasema it's going to drop even further next week.
yeah.
Yeah.
Yeah, okay.
That's a good way to tackle the maandamanos.
I hope stima I hope stima pia zianguke juu kuna time tokens zimeisha nikisugua rasa, you guy.
Yeah.
Yeah.
Oh, ulikuwa na sugarasa for how long kwani? Okay.
Ah, nilikuwa hiyo part. Siku hizi naanza na rasa.
Yeah. Oh. Oh, ulikuwa ukioga?
Siku hizi kuna part, siku hizi kuna part.
Oh, okay, nilikuwa nashindwa you're taking a shit mpaka stima ikapotea.
Zi.
I was wondering like what's happening here.
Siku hizi kuna part VIP hata si uso.
Yeah, I know.
Nikiingia kwa bafu makwapa.
Yeah, lazima nze na makuapa.
Nanga. Eh.
Yeah, lazima angalie nanga.
Eh.
So nimecheka leo nimeona msee haikuwa nani?
Eh. Eh.
Someone on Twitter, like one of these Twitter big wigs, alikuwa ameandika vile ati amesikia story mob za jela mpaka hanunuagi soap anymore. He just buys ati shower gel. And I was thinking shower gel ikianguka pale, unajua ikikuwa too much you'd have to wipe it out, eh?
Shower gel. Mm.
Because now you'd have to just shower with a shower gel just there. And if that dude, what if a dude who wants to was waiting for you to bend comes and, hey, nani tayari amemwaga hapa? Like, I don't know why kuna msee alikuwa anasema hivyo, like ati yuko paranoid so much hata kwa keja yake akidrop soap haezi pick.
Mm.
Shower gel nini, mtu anakuwa msafi kweli? Unajua mi hutumia shower gel as nini ya kujirinse.
Yeah, yeah, watu itumia.
Yeah.
Unajirinse na shower gel?
Yaani shower gel peke yake bila sabuni.
Yeah.
Mm.
Watu wagana. Mi nikiwa na shower gel mwoga tu na shower gel.
Eh. Mi kwa
Mm.
Yeah, nyinyi mna exaggerate. Kwani sisi watu tunalima unless unalima.
okay, mi I don't know.
Yeah.
Okay, okay.
I think ni vile tu nimezoea.
We ulima different, but
Yeah, but I think
Because hata nikilima sehemu nyeti, mi I think shower gel is enough. If I need more than shower gel, nitakuwa like, hey, should I see a doctor?
eh.
Sasa mnaanza kunishtua cause mi
Yeah.
Eh? Mm.
Oh. So, mi shower gel naonaga ikiwa enough.
lazima kipande kwanza itembee.
Mm.
Yeah. Ndio malizie na shower gel.
Alafu sasa shower gel sasa ni kurinse.
Eh.
Oh, yeah. Hiyo yako jo. Hiyo ni basi we ni kaa zile raha usemaga bila usudhuru. Hii shit ya kujisugua ati yasikiage wameoga.
Mm. Oh, kangunia.
Pia yeah, hata nikitravel lazima niende.
Yeah, when the same. Ay, shit. Mi sinaga hiyo shit.
Inaitwa nini?
Yeah, I think na kijaka ni usudhuru.
Osuturu.
Sijui, maybe na make mistake 'cause vile nimeisema niko like that sounds suspect, but kai ni mjaka tuambie Joy, what's the name of that shit?
Ah. Eh. Eh.
Yeah, mi si lazima nije nini na hiyo.
Mm.
Yeah, inakuwa ka if white people can walk around here without taking a shower for 3 weeks.
Mi
If I take a shower daily and I use soap, and I think I should be good.
mm.
Yeah.
Mm. Ah, mi nikiingia bafu nikakose. Ah, ni shida, you guy.
Yeah, kuna vile una feel tu.
Mm. Mm.
Oh, so kuna mtu anasema ati hiyo unga inauzwa iko na expiry ya 2 to 4 weeks. What the fuck? Shit.
Kwani ni iko na ingredients
Mm.
Sinakwambia hizo toxins ziko tu hapo chini, like
gani? Yeah.
Mm.
will be active in 4 weeks.
In 4 weeks.
Mm.
Just relax. Jua like haya.
Mm. Unajua maybe ni hizi maunga zenye wamekuwa kwa sijui kwa board sijui nini zenye haziko zinabaiwa.
Yeah.
So they're going out of stock. They have 3 weeks to live.
Ah. That's by the way, that's what I was suspecting happened to me last week.
Mm.
So last week niko supermarket.
Nacheki mahali wameka manini mob, mabiscuits mob, half price, buy sijui 50% off, buy one get one free.
Mm.
So nacheki yako kaburungo kabigi hivi, nikazibuy mob.
Mm.
After kuanza kuzidisha naanza kujiuliza mbona hizo vitu ziko mingi hivyo na ni 50% off.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Kaje hii ni walikuwa wanatry kunini kuclear stock.
Oh.
But nothing happened because hata nyie mlizikula, so
Kwa ni zile biscuits.
Wanaweza
Dude, you're here
if anything
ilikuwa test.
experimenting. You're experimenting with us. Like shit.
Vile mama alikuwa
Yes.
Akasema mi sitaikula na chai.
after 'cause nilirudi huko sasa, nilirudi huko ilikuwa ni jana.
Fuck you.
Nikaona hizo vitu ziko mingi sana, ndio nikaanza kujiuliza kwa nini wanazi sikukuwa tempted around hii kubuy, nikaachana tu nazo.
Yeah, as long as hazijabekiwa na umi flour.
Aumi si ni
Hao watu wasembe. Unaweza pata pia wanatengeza mpaka chapo. Because kuna mtu alikuwa amesema, oh, hiyo kitu inaitwa sudhru.
wanaweza jaribu kuziunganisha.
So through
Mm.
Yeah, sio sudhru, hiyo sudhru. Na kama nini kitu ya kijaka ni lazima ikuwe na o.
Mm.
oh,
So ilikuwa nini? Kuna watu wanasema ti umi flour, apparently the person who owns it, you are gonna store.
Mm.
So everything that inamwagika kwa ground and I keep.
Mm. Mm.
And that's what now it's turned into this sembe. So unaweza kula sembe uko like, umeuma kama tope uko.
Mm.
So but ni toxin free.
Mm.
Yeah, hiyo ndio kitu inanishtua, the fact imeandikwa toxin free. Ni kama dem kukuingia tu kwa hawa alafu kwambia I'm AIDS free.
Naweza kuumiza. No.
So what about gonorrhea?
Mm. Mm. What about the others?
Why were you specific with AIDS?
Huh?
Yeah. So ama easily I'm virus free, I'm bacteria free. Uko like, why are you telling me this?
Mm. Yeah.
Yeah, kuzinakuwaga wacha tufanye alafu baadaye tuende tuchapwe na stress si wote wawili tucheki kunaendaje.
Mm.
Yeah, so bado tunangoja likes zifike so moja. Likes ziko 73, yeah? So 27 to go. Alafu mtu yote akiweza kututingishia ka super chat hivi pia tutafurahi. Victoria Sage anasema Zack unga wa expensive TZ. Unaulizwa.
Azizi.
Yeah. Oh.
Hata hiyo ya kupaka ikwagi expensive vile.
Mm.
But watu wagana prefer hiyo ya kujisagia.
Mm.
Yeah, ukienda kununua hiyo nini unakaa nikaa kababi fulani. Hiyo ile imepakejiwa.
Mm-hmm.
Unakaa tu nikaa kababi fulani.
Yeah.
Hizo waga the cool kids.
Na okay.
Ushaona kamsee fulani utengenezaga ugali Instagram. Utengeza ugali vifani, achemsha maji, alafu anaeka unga kwa bowl, anachanganya kwanza before iweke kwa hiyo design yake waga odds, waga ni msee anatumiaga I think unga ya TZ or something.
Mm. Oh, naipika kaa uji.
Kwa zinakuwaga white.
Ah.
Inakuwaga extra white. Juu imetolewa hiyo nini, the skin.
No.
Inaitwa kukobolewa.
Mm.
Yeah, yeah.
Imekobolewa alafu ndio ikasiagwa.
Mm.
Oh. Okay.
Mm-hmm. Kuna story pia nilisikia huko TZ. Kuna bonga about prices za meat. Kama kuna kitu imepanda bei ni price za meat.
Yeah. Oh, okay.
Kasema lakini TZ ati huwezi enda uitishe nyama upewe like nyama pekee.
Steak.
Ti lazima uchanganyishwe na matumbo.
Yeah, lazima na matumbo, mfupa, nini ile burunga ya kitawel.
Oh, alafu kuna mse amenicollect hapa.
Do you know?
Asema Umi Flour is a brand under Grain Industries Limited that makes Ajab flour. Hii kitu usomwa flour ama flour, I don't know.
Mm.
It was launched 2 years ago after Ajab Flour. Nasikia watu wengine wanasema flour.
Mm.
Ajab Flour was the flagship product of Gil. The founder ni Munir Thabit. Okay. Alafu Eric Mulo anasema the guy who makes the funny ugali is Ghanaian. They make it that way in Ghana. Kama fufu in Nigeria.
Mm.
Sisi ni warayas because naenjoy sembe. Ati sembe ina taste like sijui misery and all that bullshit. Yeah, but sembe was not designed to be alone. But although kuna mtu niliona, kuna raya fulani, unajua wale so taking things back to colonialism. Kuna mtu ali explain kwa nini sembe waga vile huwa, like why Africans eat a lot of starch and very little protein.
Mm. Mm.
Ati ina come from the colonial days vile kwa tunasaviwagwa food.
Mm.
Like Like, because they needed you doing all them monkey shit, they'd give you a lot of carbs and very little.
So, oh.
Yeah, like the meal was never balanced. Ushanotice saizi ukienda mtu akupatia like a lot of like 50-50 meat na protein, utafeel ni kama umenyang'anywa, because you want, yani, like that is protein and carbs. Utafeel ni kama carbs should always be more than acheki.
More.
So kuna mtu alikuwa ameandika hivyo. I don't know how true that shit is. So 80 likes, 20 to go. Leo kuko slow, eh? Kwani Friday mkwagi sato mkwagi umechangamka?
Ni saa tojo.
Sikunafikiri sato umechangamka, especially raya
80 likes, 20 to go, and one super chat.
za diaspora ndio shinda zikisema jo hii kitu singekuwa, we are always at work.
Wow.
Dude, leo you're free, what are you doing, scratching your nuts? Yeah, join us. So 83 likes. Nini tena nimecheki ya kipumbavu ile mehappen? Yeah, talking of bullshit, ule dem alikuwa Kenya jana, I don't know if she's still around, Kajala. Mlimwona kwana do like a whole media tour? So alienda Citizen na pia alienda wapi? Oh, The Trend. Yeah, but sasa swali ni why is she being interviewed? Ama she's an actress huko ama I think.
I don't know.
'Cause apart from fucking Harmonize and fucking ile raha ingine kwani P-Funk ama what the fuck else has she done?
P-Funk, Majani.
Kuna kitu yote amedu? Kuna kitu amedu?
Sijui kama ako na ngoma.
Because me, I just know her for the dudes they whatever fucked, eh.
Maybe.
Alafu daughter yake alikuwa na fuck that Rayvanny dude, but now that Rayvanny dude has gone back to his baby meme. Yeah, so unajua the baby meme always whatever stuff. Tafuta kadem kanajita Fahyvanny. So ja vile madem chukuaga jina ya dude. Yeah, unajua kakijita Fahyvanny ni ka vile dogi winuaga mguu inakojoa mark territory.
Unajua tu.
Hata vile kaliachana hii ninja ikago hoeing around, akakwenda pahali kalikuwa pale tu kanangoja. So this dude is back to her.
Oh. Oh, na ni karangi ya thawa fulani.
Yeah, so jako vile waga kame nini.
Nikacheki.
Yeah, so nacheki. Yeah, but hao ni mademu, mi nataka kujua vile hao ingiaga box. Kusisi unajua tumezoesha mademu wetu kuwabongesha kilami so much that mutaka kusikia hizi conversation. Like if I could be, nimesemanga ni the fly on the wall, nisikize tu like,
Okay.
Sikiza hii dude inaitwa Rayvanny kitrai kumwingiza, like I love you. I don't know. Nataka kujua kama ni zile unanipendeza sana.
Ah. Nakupenda mpenzi.
Yeah, alafu ile time anamuomba nyese iko na naweza furahia nikitia tupu langu ndani ya tupu lako. Shaambiaga nikiwa mtoi nilifungua kamusi. Mse wote iko na ile kamusi oriji, ile iko na brown cover.
Ile ilikuwa na cover ya brown na maandishi ya white.
Sinikwambia niliendaga, alafu hiyo time si ile time naambiaga kale kadem kamluya kashipoto kale kaliambia kuomba pusi unasema mbeho shipoto. Hako ndio kalinifungulianga page ya Tomba, sijaisahau mpaka leo. Mtu yote uko na hiyo sanifu ichukue saa hizi uonekana danganya. Kunga tomba then maana kutia tupu la mwanaume ndani ya tupu la mwanamke.
Is it
Sijaisahau mpaka leo. Tomba. Okay.
Alafu this is the same chick mwenye alichora deki.
Kiswahili sanifu. Yeah. You guys, she wanted me. But by the time I discovered what pussy is, she didn't want shit to do with me.
Chance was gone.
Yeah, alafu last time ni check alikuwa States. Yeah, so I don't know how she's doing in States, but yeah, the name might be Mwafreeka, but the real name is Makarios. Remember? Yes. You drew
Makimak.
private parts on my table and I said no. That was a regret. Adola ni funny sana because like exactly 1 year later when I wanted that shit, man, I was obsessed.
Azee.
Like 1 minute you have zero interest na madem, then one day you just wake up. Because lazima kuwe na ile the last day ile mtu endaga kulala with zero interest in girls. Unajua hivyo?
Yeah, and then you wake up a demon.
Yeah, then I wake up you go like, shit.
Where are they?
You walk around with that? Shit. Yeah, 92 likes, 8 to go, sindio?
Yep.
Yeah.
Ni 102 watching.
102.
That means if everybody liked, tunaweza fika hapo 100 chap chap. Okay. What else? What else? What else?
Alafu niko cheki 92 likes zimego to 91. That means one motherfucker decided to go out and
To dislike.
And go out with the like.
yeah. Like sasa wewe unashindwa kwa nini shetani amekataa kutoka Kenya? Ni juu yako hivi. Mliona ile bullshit ili happen in one African country where a bunch of women went and started breaking solar panels because wanajua believe solar panels stop the rain.
Yeah. Zimestop rain, eh.
Africa were on some monkey shit saa zingine.
Mm-hmm.
Mm.
Yeah.
Yeah, man.
Na wali destroy nini mob yani.
Yeah.
Yeah, alafu ni worth millions.
Worth millions, yeah.
Ulicheki like the amount of electricity being generated up.
Mm.
Alafu ikifala zina documents pale ni nyahunyo nyanya yako, enda uombe kama Yesu anaweza mi naweza tandika watu hapo.
Maze. Mm.
Yeah, so kulikuwa na hiyo that bullshit that happened. Oh shit, tumefika 100 likes. So let's talk about a few things that have happened. Tafadhali mkitutingishia super chat tutafurahi, si ndio?
Mm-hmm.
Yeah, jana tumetendewa Kihibrania kwa mambo ingine, leo msitutendee Kihibrania kwa hii mambo. So wacha tubonge juu ya one of the most interesting things I've had in the past one week. Nani Oga Obinna takes legal action against Johnny Hairdresser for claiming they are in a relationship. So there's this dude called Johnny Hairdresser, sindio?
Yeah.
Alafu this Johnny Hairdresser was in another interview with this other dude that dresses like a chick.
Mm.
It's called Karauri. What the hell is it?
Karuri.
Dennis.
Karuri or something.
Dennis.
Dennis Karuri.
Yeah.
Karuri, yeah.
Yes.
Dennis. Okay, yeah.
So during that, akasema he's in a relationship. This dude was like, he's in a relationship with who?
Mm.
Then he said Oga Obinna. And of course, the African in us ulikuwa like, hey, ye ni soga.
Mm.
Unajua lazima tuulizane.
Mm.
Ye ni soga, napenda usagaji.
Yeah.
Unajua usagaji.
Usagaji.
Asi, usagaji ni lesbians, eh?
Mm.
Yeah. I think ni juu au sema the clitorises zinasiagana.
Oh, zinasiagana.
So usagaji ni lesbianism. But yeah, so story ilikuwa this dude just say that he fucks with this other dude, ama he fucks this dude, ama this dude fucks him. Alafu he turned into some other shit. So this dude was like threatened him, like, you need to tunajua apologize, because that joke is not funny.
Yeah.
And he didn't apologize. But Azaku nasema this dude had to come out, eh?
Ah, he had to come out and apologize. I'm actually looking for that post because I think bado ni Nairobi Gossip wali where he apologized.
Yeah.
But I'm thinking it's too late because huyo mse tayari alikuwa ashaget ya paperwork ya ku nini ya lawsuit, so I don't know what's going to happen.
Yeah. Yeah. Because my reputation has been damaged.
Mm.
You've said that I've taken the seventh position. I want you have drawn the seven.
Yeah.
So, yeah, Murzafilaje, if some random dude just shows up, because this is the worst thing about right now. Someone can just show up and accuse you.
And accuse you of like doing some shit.
And now you have to clean your name.
Yeah, so yeah, hiyo kuclean ndio itakuwa ngumu because lawsuit will only do the legal part, maybe slap him with a, what do you
Make you feel better.
Yeah.
call it? Yeah, make you feel better, slap him with like a restraining order, vitu kaa hizo.
Mm.
But now tayari washa plant hiyo nini kwa mind za watu
Yeah.
Mm.
kwamba wewe you play for the other team.
Mm.
Alafu unaweza kuwaga wewe ni msee unatembeaga hapa nje ukijigamba.
Yeah.
Mm.
Inaweza kuharibia sifa mbaya.
Juu si pia that dude aliambiwa hivyo na nani?
Oh.
That cloud thing. Yenye alikuwaga na Eriko.
Yeah.
Si ndio that hii ndio ilifanya ili stir up vita.
Oh.
Si alimwambia sijui yeye ni shoga sijui nini. Ndio akastorm akaanza kupigana, ndio they had to be separated. So
Okay, hiyo sikuwa najua.
hizo vitu zinamwandama.
Ile siku walikuwa studio ya na Eriko, that stage shit, homosexuality came up.
Mm. Yeah. Yeah. Yes, of course. Sa hapo ndio sijui they were all up in arms, sijui nini.
Oh, okay. Oh, okay. No. Yeah.
Si, oh, si, nani Oga aliambia Eriko. Yeah, and then Eriko retaliated with being physical.
Oh, alafu
Mm. But dude kutoka tu hivyo out of nowhere, why Obinna?
hey, that's nakwambia, like the damage is too much, because if someone just pulls any ish and just a random whatever, it's fucked up, man.
Exactly, why? Mm.
Don't do that. Don't just say it's me, because now I have to clean my name.
Mm. Yeah.
Unaniacha hapo nikiosha jina, niko like jina ilikuwa safi. Umepaka jina langu mavi.
Nabaki
Yeah.
Yeah, so iko hapo kwa Nairobi Gossip.
ukioga. Yeah.
Ama umepaka sheets za jina yangu mavi.
Mm.
So alafu nini, hii place ni gani? Zak, Kinondoni ni huko kwenyu?
Mm. Kinondoni ni Dar es Salaam.
Oh shit, this is some dope shit.
Mm. Mm.
Sikieni hii, eh?
Mm.
So ni in the Red Resident Magistrate Court of Kivukoni at Kinondoni, Miscellaneous Criminal Application of 2023, the Republic versus the applicant.
Mm. Mm. Mm.
Alafu first respondent ni Noel Ndale, alafu kuna Kelvin Maliki, alafu kuna David Brian Johnson.
Mm.
So ukiona vile Brian imeandikwa jo, watu wa Zak ni watu wa ajabu.
Yeah.
Basa nataka niwasome like the first two stanzas,
Mm.
Uh-huh.
si ndio?
Mm.
Whereas the applicant prayed for the following orders. One, that the Honorable Court be pleased to grant an order to allow medical officer from Muhimbili Nation Hospital to examine, not examine, examine and take specimen.
Mm. Mm. Mm.
Vile tu nimeisoma. Si specimen.
That's a space man.
Specimen from the respondents for the inquiry of their involvement in homosexual acts.
Home.
Yes, homos. Hizi raya za Zak jo zinachoma.
You're not charged with everything.
Mi hiyo ni kitu unifanya nachukia hizo raia. Like I understand kujaribu kuongea na like a wider audience, but saa ingine just keep it to a language that you understand. Like, yeah, exactly, you're familiar with.
Use the language you're familiar with. Okay.
Hakuna haja ujaribu hapo, cause kuna time niko huko hivyo msee anajaribu kuongea na unajua una feel tu kumwambia ni aje, bado pia Kiswahili naelewa. Ndio naongea Kiswahili mbaya, but bado naielewa. But
Kuzoea try kumagine sasa hii raya iko imebend. Unachukua spaceman.
At the homosexual.
homesexual.
Homosexual acts. Alafu kitu fani ni ili happen Kinondoni, si ndio?
Yeah.
Kivukoni huko.
So unajua iki happen Kinondoni uko like okay, sawa. Kumbe pia like kuna Simiyu region pia iko huko.
Simiyu?
Yeah.
Okay.
Kuzina shindwa.
Yes.
Tanzania, Republic of Tanzania.
Hiyo ni wapi huko, lakini sidhani kama hiyo ni da.
Ilikuwa Tanzania bado. So hapa kuna raya fulani pia ilikuwa imeniniwa, imefikishwa kotini for publishing false information through text. So alisema mzazi mwenzao anawatetea wazazi wenzake, mkiongozwa na mwanamke lazima mtafanywa wote kama mnanyonyesha. Taifa limekuwa kama lina wanawake wote kwa siku tunaongea mambo ya kikike kike. Hizi raya ni kai gonna talk shit about the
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 president.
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 Alafu unajua hiyo country hawatakagi kujua anything. Unajua sisi unaweza ingia tu hapo umetalk shit about hii raya yetu nayo inaga shughuli. He just be, I'll pray for you. Alafu wakuombea na wife na story ishi hapo. But history ya spaceman ilinibamba mbaya jo. So before tuendelee, wacha tushout out wase kadhaa. Gapcho Jiga, his name got 2 G's. So that means he never goes broke.
Hizo ZAR ni?
South African. Ila
Ah, okay.
Iko SN ni Gapchujiga.
imeenda the land of SA. Alafu Alex Wachira, asante sana for the super chat.
Thank you, mano.
Alafu Selfmade pia asante sana.
Asante sana.
Selfmade jo, niliona nini yako baadaye. Aliona missed call yake. I think alikuwa anataka kulia vile Arsenal ilikuwa inatandikwa jo.
Oh.
So unajua ni raha ya Arsenali.
Gapcho uko South, unafanya nini South?
Sauze.
South, yeah.
Yeah. So tukitoka kwa story ya Spaceman, wacha tuende kwa one of these things. Kuna tumekuwa tukitry kuredefine masculinity hapa Kenya.
Mm.
And in that I think that we've come up with very weak men.
Mm.
Because mi huambiaga watu the easiest way to be a man is just to be.
Yeah.
Unajua? Nikikumbuka ira ya reggae kwenye tuango wa Garnet Silk, ilikuwa na ngoma ya A Man is Just a Man.
Man, it's just a man. Ni hiyo ama ni ingine?
Yeah, so yes, I think ilikuwa hiyo.
Okay.
We can't remember the melody. And the reason we're talking about this ni jana, like on Friday in Kenya, kuna fala ilidedisha girlfriend wake masai za Kitengela kwa some pizza inn joint.
Mm. Mm.
And before we even talk about the fucked up shit that happened afterwards, where the restaurant stayed open and people kept ordering while this girl was in a pool of blood, let's talk about this asshole first.
Mm.
'Cause si understand vile tulikam tukakuwa so weak that we can't handle heartbreaks and being cheated on. Cheat on me, break my heart, I'll never go to jail for you. Why? Nilikuja hii earth nikiwa peke yangu na nitatoka nikiwa peke yangu.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Niliingia nikiwa uchi na hope nitatoka nikiwa na nguo at least. Lakini there is no universe where a girl cheats on me ama breaks up with me and I hurt her. I value my freedom too much. Even if I didn't love her, I hate her, my love for myself will always be higher than my hate for her.
Mm.
So vile mlisikia hii story, mlisikiaje?
Mi ile kitu tu ilinishangaza ni vile alikuwa namuona tu hapo chini na watu wanatembea tu kama mi hiyo part ya kuorder bado sikuwa nimeona.
Yeah.
But the way they were just walking around like it's normal, hakuna mtu hata alikuwa anashughulika, wanaongea tu story kani kitu ya kawaida. Naona mtu amelala chini pale hivyo na naona blood. So of course hiyo tayari ilikuwa kwangu ilikuwa a bit too much, so sikuweza kuendelea kuwatch.
Yeah.
But yeah, that was like some sad shit.
In what universe would that be you?
First of all, I don't, okay, I've made this mistake once, but I don't think I'll ever make it again. Ku go out na dem mna work in the same space.
Yeah.
Hiyo mistake sidhani kama nitawahi make tena. It's so hiyo the fact that nikawa walikuwa wana work pamoja, alafu ndio akaja kurealize huyo dem ana msee mwingine ambaye bado ana work kwa hiyo place.
Oh, iko the same place?
Yeah, in the same place.
Oh.
So that's where now it becomes tricky now, because like, wow, so wengine, how do they feel right now?
Kumbuka majuzi tukiwa na D hapa, and D talked about how there is once he went to confront his girlfriend, his celebrity girlfriend, who was cheating on her with a contestant wa Project Fame.
Project Fair.
Did that dude get violent anywhere?
Mm-mm.
Usikia vile alienda tu ikaambia dem, oh, una cheat. Sawa. Story imeisha. And it ends like that. This are weak dudes, and this is the weak dudes zinaonaga zina need other men to tell them how to be a man. Most of like, this shit is simple. I have how many? I have I grew up with three brothers, eh? And out of those three brothers, I'm the youngest. I don't remember even once tukikaa chini tukiambiana how to be a man. That shit is innate. It's born in you. Nacheki. Alafu nakumbuka kitu nani alisema, I think it's kwa, I don't know ka iko kwa part 1 ama part 2, but nakumbuka kitu Flaqo alisema that if being lambistic makes you happy, be lambistic because you have one life.
Yeah.
Najua hii shit, hii ndio ile shit utaona hii ninja vile ule dem wa Moi University alidedishwa, utapata the clique that was around this dude tried to justify that death. Like, udem akikula 10K yako lazima umuue, mi namuua. Dude, there are people being divorced and losing billions.
Yeah.
And they're not doing anything. Wame lose 10,000, fucking dream bigger. May lose 100,000, dream bigger. A million, dream bigger. Like, usiweke dreams zako zikuwe so small that if a woman takes you 100,000, you're ready to kill her. That means you had no ambition. That's why she's leaving your ass.
Exactly.
Because you should always strive for more. You might never reach there. Life has no guarantees.
Yeah.
Najua. And that's one thing. Na mu feel ni kama ukitreat kama life haina guarantees, hautai treat love kama, unajua, the ni end all, the everything. Oh, without you I can't breathe. Fuck that shit. I can breathe perfectly. Na mi naisema hivi as someone who is in a relationship with a woman. But siwezi taka dem akae na mimi juu anaogopa akiniacha nitamdedisha. That's some bitch ass shit. That's the most like mi vile nili grow up, my masculinity will come with knowing women are emotional, men are not. Najua.
Yeah.
So mi ati ni kuja alafu kifala kililinchiwa na kiwa kimededi by the time kina rescue, like what the fuck was happening? Kwani wase walikuwa wanakipigaje?
Kuna wase hawajui kulynch poa.
Yeah, na kama si hivyo, mile ningesema ni si lazima, like just break hands, break legs, alafu leave him alive.
New generation lynch.
Kikuwe crippled for the rest of his life. Ama kama kuna msana jua ku break his spinal cord, break, let him roll into the whatever. Na I don't I hate such motherfuckers.
But Kuna vile watu wanaenda wakiview relationship the modern age imechange kabisa. Na people think they can only be appealing to you. Hiyo ndio mistake number one wase wanafanya. Ukipata dem, akikupata ni wewe mwenye you are working at that time, but she had options and she still has options.
Yeah. Yeah.
That's the different woman mwenye kulinganisha na wa before. Watu they were just in the dark. Like wakipata budako ni yeye, because probability ya kuget mwingine, it's so hard.
Yeah.
Saa hii hata ukimjamisha ama ufanye nini, and then wako empowered, kila msee ako na design za kutoa do, they are social. She will vent out through other guys.
Yeah.
She will go hang out na nini, anaweza jipeleka place anataka. So kuna dudes zenye zinaingia ati na that tradition method of relationship, like you're not supposed to talk to these guys, you're not supposed to go out without me, you're not supposed to do this, to do that. So maybe ile time anakorofishana kidogo, then they are looking for spaces that wana feel happier.
Yeah.
Unapata dude ina react na overreact. I don't know.
Equals.
Mi hata spend, hata nipate ame wipe out everything in that house na ameenda anything that I've bought, hata ameenda nayo, ama gari sijui amescratch, amefanya nini.
Freedom, man. What separates us from animals?
I don't know, I might sound sick, but me, ukiangalia the best in a person, I also look at the worst. Nini unaweza fanya mbaya?
Yeah.
'Cause hii life lazima ufikirie hivyo, eh? 'Cause mnapatana na wasee wenye wana fake ndio waku appealing to you.
Yeah.
So I'm not saying like the people we are dating sijui they are faking ama nini, but because of the world that you're living in right now, it's just safe kujiprepare for the worst.
Alafu unajua pia kuna dude ziliharibungi the vagina nini stock market, and those dudes still exist.
Yeah.
So unaweza dude fulani, ask yourself this: if your woman was to get some weak man and this man offers her like, "I'm going to give you $1 million, chukua hiyo $1 million, ingiza kwa account, achana ule msee," and she left you, would you be mad? Would you call her hoe? Me, I would not call her hoe. Be like, "Shit, we are in this life. Money is very important in this life.
Yeah.
So if someone decides to follow the money, I'm happy with it." So mufeel ni kama in life unafaa kujua, as much as you might be in an union, never forget the individual, and the individual should always be able to survive and thrive.
Yeah.
That's why, like, one of the most fucked up things ilioneza learn about humanity was I learn through death, sindio?
Yeah.
'Cause death kuonyeshaga something very scary, that even parents move on after their kid is gone.
Yeah.
Shona hizo, like you go in a situation where, like, I remember vile sister alidedigi, like back in the days, like alidedi straight after Buddha. I never thought I'd ever see my mother smiling and laughing, and years later I saw her smiling and laughing. Unajua zile like, and I was like, "What the fuck?"
Yeah. Huh?
But that's how life iko. Like tunakuaga tumetengenezwa in such a way that the species has to survive, has to thrive, has to what. So you ukiamua juu dem moja amekuacha na madem ni wengi, according to a lot of you dumb motherfuckers, there are three girls to every one man. Why the hell are you killing? Sisi ndio tunakuaga hapo tukiwambia z population ni 50-50, but hizi mafala zingine ziko wacheki. So una riskaje freedom yako? Alafu sasa hii store, hii place hudem alidedishwa, this is a restaurant, munapika vitu moto, hakukuwa na mtu angechukua tu mafuta mwage hii kirasa? Like, how was she stabbed so many?
Times na hakuna mtu alichukua sufuria akamrushia kwa kichwa.
Hakuna mtu alitry. Ilibidi wasee wa bodaboda inje kikihepa ndio akitandike na hiyo knife yake.
Kumsave.
Wasee wa bodaboda ndio walikuwa wanamtandikia nje. Sengine walikuwa hapo like, shit.
Walikuwa na record.
Hakukuwa na mtu anachukua kikombe, mtu anarekod.
Yeah.
Kwanza watu wa kurekod mazee, I don't get them, I don't fucking get.
Hey, like your footage, having that footage on your phone.
It's
Naona tu msee, yani nikiwa mahali nione tu msee ametoa kisu, amedunga msee mwingine hivi. Either nikimbie cause naogopa nitaweza dedishwa mimi, ama whatever is around ikuwe weapon kudisarm huyu msee mwingine.
Yeah. 'Cause mi ile cheese.
Unajua hata mki raise noises na nini mse ata feel uncomfortable.
Yeah, atakuwa threatened. Yeah.
But si ati mse anastabiwa ko like
Wewe umetoa tu simu kwa hivi.
ati kisniper.
Yeah.
Tikai. Ona. Unajua siku hizi hata nimecheki most of those videos siku hizi, unapata something is happening and then unasikia tu two voices huko nyuma, ona kai
Alafu Yeah.
ndio huyo.
Unajua kaka kamse huitwa Charlton White, kaka mse waga kaita ka snitch, kakisema eti if a motherfucker knocks me out and I wake up and I find niggas filming me, I'm shooting the niggas that film me.
Yeah.
Yeah.
Yeah, shughuliki na mse amemknock out, ni wale wasi wana film.
Yeah.
Yeah. Because why are you doing that?
Siku hizi tuko obsessed na filming.
Yeah.
Yeah. Pia I think even that joint should be closed.
But yeah, it's a crime scene.
It's a crime scene.
Like immediately a crime happens, we have to stop the place.
Everything.
Najua we have to stop the whatever.
Yeah.
But it still goes back to like men and men being weak. Because kuna, I think ni Alex Wachira amesema we observe nini through observation. Yes, we are observing a lot through observation. And I feel like if you are in your 20s, 30s and 40s and you have to listen to a podcast ya sisi kukuonyesha how to be a man, you're a little bit late, because we figured this shit out in our teens.
Mm.
Me, I handled rejection mara mob as a teen. Some bitch who was not even that cute wrote to me, "I don't want scrubs." I'm like, "Bitch, you're more broke than me." But nikalearn hiyo shit mapema kabisa.
Mm.
Alafu pia another thing about me, nilikuwa najuaga kushoot far. Like I'd go for the moon and sometimes I'd reach there, sometimes I'd not reach.
Mm.
Yeah.
So nilizoeanga hiyo kuambiwa no. So ikafika level ingine, like out of all the girls that have told me no, sijaifikiria hata kuhurt dem moja. Out of the girls that I've dated, some have broken up with me, wengine mi ndo nime break up now. Never thought of hurting any of them. Because another thing ni ausemaga success is the best revenge.
Mm.
Go somewhere, be successful.
Yeah.
Acheki
Just go be a hush puppy.
yeah, be successful. See, ukue like you're so weak that you're ready to go to jail for love. Man, love, that's the most feminine shit ever.
Yeah.
Like nika if dem akusurprise na flowers, will that make your day? Because to me that love is like that shit. Like that's such a good day. Such weak fuckers. Hiki fala kiishia jela, hiki kinafaa kupelekwa kodiaga kifunguliwe rasa kabisa. Kuna mafala zi deserve freedom, man. Alafu ukitry kuimagine, like out of all those trillions of sperms, this is the asshole that got to be alive.
Mm. Yeah.
Then you waste your life because of bullshit. Because me, hii ni bullshit. Hii like dem, like hata dem mwenyewe si ambitious, ameachana na wewe, mnawako kwa Pizza Inn ya Kenya where you are paid super peanuts to leave you for another dude or whatever. At least go make your dick bigger or some shit. Like
Yeah, man.
hiyo story ilinkatia sana jo.
Mm.
So that's the bullshit that has happened in Kenya. A bunch of weak men. Imenikumbusha some other bullshit ile some weak dude decided to attack me.
Mm.
So Masculinity Saturday, it's there.
Mm.
Najua I don't agree with the dude, but I cannot block him.
Mm.
So people retweet his bullshit. So people retweeted this shit that this Amerix dude had said, that you should never date a girl who has more than body count ya 2.
Mm. Mm. Mm.
And I said it's the most bullshit, bullshit ever. Because how can you confirm body count ya dame?
Mm.
It's impossible.
Mm.
Unless she comes out and says, "This is my body count."
Mm.
Nachiki kama, yeah, kama vile Kamene.
Mm. And it's never going to be two.
Mrs. Nani. Yeah.
Yeah, Kamene Goro came out and said her body count at some point was 27.
Mm.
She's Mrs. Nani now, eh?
Yes.
Yeah.
So when she said that, now she's told us like, "Oh shit, 27. So if I'm the 28th dude, you can compare me with 27 other dude." That's pressure, man. And I respect that dude who married her. Like, dude, salute.
Mm.
These other girls, hatujuagi, unapata akona a higher body count, but she's never said shit. And As much as we try kujidanganya, the vagina does not work vile si ufikiria.
Yeah.
Mm.
Ati juu iko na deki bigi itabaki ikiwa.
Mm.
Hakunanga kitu kaa hiyo. You can never know. So when this dude posted that bullshit, nikaicheka tu. Alafu kuna ninja ikaniambia, "You are so effeminate and pussified, you need to become a man," some bullshit. Like he quote this other dude, like you're quoting this dude.
Mm. Mm. And you're telling me to be a man.
Yeah, and I was like, dude, another dude is teaching you how to be a man. As in
How feminine is that?
me, everything I know, I just learned my own way, okay, through observation and just being me.
Yeah. Mm.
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 Like I was never taught. So when I'm busy seeing dudes being taught and they're like, "Damn, someone is teaching you how to be a man and you call
Mm.
Maze.
yourself a man."
Mm.
Because where we are headed now, unacheki vile madem siku hizi, they are allowed to, hiyo story ya kuwa na a lot of men.
Yeah.
Unaitangaje? There's a word, they are liberal.
Squeezy, they are liberal.
Mm.
Yeah.
Utakuwa unapata na dem anakuambia I'm 32. Ah, ambia, yani you are young. Ambia, no, it's not my age.
That's my body count, eh?
Yeah.
Alafu nafeel pia ni kama we judge women harshly, eh?
Mm.
Kiasi to some degree. Right now for men it's easier to have a higher body count, unajua.
Mm.
Musemaga like, I don't know my dad's body count, but damn, I know that dude didn't know pussy like me. Like, so girls also have more access to dick because dick is everywhere and it's accessible, it's online, it's
Mm. Mm. Somebody trying to help with a tire change, carry groceries, do yani kwa ofisi kitu yote msee anajaribu kuoffer ni dick ana offer.
yeah. So kuna Yeah.
So they have
So
Juu kama
a plethora of choices.
plethora of dicks, eh?
Yeah.
leo kuna place nilikuwa and I happened to sit, kulikuwa na madem wawili nyuma yangu na walikuwa wanabonga like, ati walikuwa wanabonga about sijui I'm 36. Oh yeah, he's 20, ati he's 20 something. Ah, it's a guy I'm sponsoring. Ananisumbua, sijui needs to, yeah, sijui kuna birthday party, kuna mchango. Like I told him, just tell me you want money to go out.
Shit, okay.
Now they are like, hey.
This is where we at.
This is where we are.
Nasikia hiyo conversation wanaongea like it's ni kitu ya kawaida.
Yeah.
And then anauliza beshte yake, so is that how you deal with them? Yeah, unajuanga tu akitaka do. As in they have a, no wonder utu hata tu sex tape tunatoka.
Yeah.
Sasa hata nishaanza kuto believe you guy.
Because wenyewe jiulize now, ufikirie dem yako akwambia iko na body count of two, like this dude. So this dude has advised some random dude, and this random dude has gone to the girl and to Amerix told me you have to have a body count of two. Then the girl's like, "I've just had one." Then two sex tapes come up. What does this dude go? Sitaenda pahali jirushe kwa idedishe dem alafu ende jiue.
Mm. Mm.
Cheki, like usinini alafu kitu ingine lazima tuwajue, like in the year 20 23, and this is hapa sasa ni vile nasemaga, like you can never get advice from people online, because if you cross over to the other side ya ile raya su do crossport nayo matime
Yeah.
Mm.
lambistic atakwambia dem has to get married.
Mm.
Kikam kwa side yangu, mi personally mufeel like kama in the modern world people don't have to get married, especially if you don't want to.
Mm.
It's something you should do if you are ready to, because marriage size, it's very different from kitambo.
Yeah.
Kitambo ilikuwa dem ana rely 100% on you ikikame to everything. Right now they make their own money. So she does not need all that shit. All that shit she needed from a man, she does not need.
Siku hizi ni extreme sports.
Yeah. Na anaweza raise mtoi peke yake, na kuna watoi wanaweza raisiwa na madha zao na wakuwe masculine, 'cause hiyo ni shit wase nini. Hii dude suchapaga nayo show Rapture.
Mm. Mm.
Rapture ukwambiaga live ajui buda yake. This dude was raised by his mom and around his two sisters. Have you ever seen any feminine fiber kwa hiyo dude?
Zima, zi.
Unacheki, hauwezi ona iko.
Mm.
So kuna ile shit lazima tukue very realistic na vile life iko. If you want to do this marriage shit, do it. If you don't want to do it, don't do it. If you want to do love shit, do it. But if you're doing this love shit in quotes, Don't expect that person to love you forever.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Expect them to test you just like your Lord Jesus Christ.
Mm.
How many times have you prayed and your prayer never came true? Shit. Sindio? So tukitoka hapo, let's talk about some more happy shit. Hii inaenda kubamba Zak kabisa. Zak jo, unasikia journalist Jeff Koinange and media personality Grace Msalame have come up with a fashion brand called Mali Living. Yeah? I know you can't wait to test out the shit.
So what are they making?
Ati wana make watches na sunglasses. Yeah, so Jeff Koinange na Grace Msalame.
Mm. So watch out, eh?
Yeah.
Mm.
Yeah, so ukisikia hiyo,
Eh.
Good for them.
yeah, hautaki kutry out that shit. It's called Mali Living, wealth living. Si Mali ni wealth. Yes, wealth living.
Mm.
I think mi ni msee nishakwambia hata ile Philip Patek bado ikuwe hapo, sioni nikieka hii mkono yangu iko poa vile haina chochote hapo, so nianze kuweka mambota kwa mkono.
Yeah.
The only thing I want to have as a watch ni hiyo Apple Watch, na its functionality purpose.
Yeah. Yeah.
Mm.
It's not fashion. So by the time nimevaa watch ya Jeff Koinange, itakuwa ngumu. Siko ubaya. Like, but
Hiyo sema gani ile exhaust?
Mm.
It's getting hot in here. Okay, I don't know.
yeah,
Because aje yangu karibu na say it's getting hot in here.
yeah.
Let's take off all our clothes. To be like, dude.
Yeah. So I think I will just say salute to both of them.
Mm.
Like, if that's who is going anyway?
Yeah, I'm a player hater because I'm like, what the fuck you come up with that shit?
Who is going to buy that shit? Who is going to buy that shit in Kenya?
Yeah? That's what I'm wondering.
Because Kenyans like things that are, unajua, zile
Like,
Mm.
zimetoka majuu.
Mm.
Alafu unajua,
Habaingi these they don't buy these products za kina za Huda na Vera.
Luxury brands. Nigga, unakumbuka
but
Mm? They don't buy.
Huda is more creative, I think.
she's
Mm.
Makeup.
creative as fuck, but unakumbuka hata yeye time alikuwa na have issues na mademu wakimuuliza hizi vitu zako ni
Yeah, she was alikuwa anauza some vagina tightening creams.
tightening shit.
Mm.
But you see, she's creative. Like lipstick, vagina tightening creams. I think that's more creative than a watch and
And you know, yeah, because you see now
Mm.
sunglasses.
how she comes from that cloth. Like, she knows her shit has been used and abused and needs to be tightened.
Mm.
And if she tells you she can tighten your shit, you will believe her.
Yeah.
Sasa Jeff atakwambia juu ya mbota, umbelieve kiaje sasa?
Yeah.
Mm.
Anyway, let me not hate.
Like, half that combination, does it make sense to you?
You.
Nah.
Like Grace Msalame and like they don't even look like they can hold a conversation. Like, so yeah, like ukiwaona, because nikisikia Grace Msalame and Larry Madowo, I'd be interested.
It's weird actually. Mm.
I'd be like, you know.
Mm.
Nikisikia, funny enough, Larry is very versatile. Like nikisikia hata Larry, Caroline Mutoko, lakini Jeff, nikisikia at least maybe Jeff.
Yeah. Mm. Mm.
Mi Jeff, unless angekuwa na nini mandai, because mi wana kiroll around na some heavy,
Yeah. Yeah, ile G-Wagon ile.
Mm.
yeah, G-Wagons, and like before that was like some, I don't know what it was, but bado ni hizo ma V8s.
G-Wagon.
Yeah.
Ama nini amue tu. We've launched a condom. Koinange. Where the hell?
That would be creative.
Yeah.
Yeah, that would be creative.
Yeah.
A
Tiki, tiki.
Yeah.
watch, my nigga.
Yeah. Unatiki condom inaitwa Koinange.
Condom iko sawa. Mm.
Yeah, hautaki kusikia tagline.
Mm.
Koinange.
Yeah.
Where the hell is that? Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
It's not like if you launched a condom, it makes sense. Like launching a watch and call us player haters. And the best thing about Sisi, we can play hate because that's mainstream media.
Yeah.
But me, I think like it's a bullshit idea.
Mm.
Yeah.
Let's see who buys it. I'd want to see if Murkomen wants to buy that watch, because Murkomen ndio mse alikuwa na nongo ile alikuwa majuzi vile after kuwa CS alibuy watch sijui ya ilikuwa, yeah,
Rolly.
Mm.
ilikuwa like 1 million shillings, eh?
Yeah.
He was wearing some expensive shit.
What the fuck?
Ama, yeah, some
Mm.
Rolex.
expensive shit.
Mm.
I don't know what it was, but Murkomen bought a very
Oh, Murkomen. Cause unless, but
like it was trending. Everyone was talking about that your watch yake.
yeah.
He bought some.
1 million, 1 million shillings, Kenya shillings.
Yeah, it was some.
So it can't be a
I think it's even more expensive than 1 million. I've just 1.6 million Kenyan shillings.
it can't be a Richard Mille.
Yeah. So ilikuwa like, but still, unajua, as an African wearing a $10,000 watch, like what the fuck? Like this 12, 13,000, let's say 13,000 Dollars watch as an African legislator.
Mm. Mm.
Like, what the fuck is that? I think it's like telling poor people fuck you. Because watches right now are ornaments. A watch is like an earring. Because remember back in the days, a watch was necessary.
Mm.
Because uko unapata, hey, ni saa ngapi?
Yeah. You don't know what time it is.
Yeah. But right now you have a phone.
A phone
The phone
Yeah.
tell you what time it is.
always tells you what time it is.
Yeah.
So this is watches ni luxury.
Mm.
Like even owning that shit. Yeah.
Yeah.
My grandfather never owned a watch.
'Cause
He knew the time to the precise.
hao ni wenye walikuwa wanacheki shadows.
Yeah, just by looking at shadows. Huyo msee alikuwa anamwambia time, akiangalia shadow. Ah, huyo msee alikuwa mnoma.
Eh.
Ah, alikuwa mnoma.
Yeah.
Kuna mti hapo kwa nini kwetu hivi. Kuna kamti kamepanda hivi tulikuwa tunatumia kuhang nguo. So ni mti mbili zimepanda hivi. So shadow yake ilikuwa
Yeah.
hiyo ndo anatumia kutell nayo time. Ah, ilikuwa inanibamba mbaya. Na alikuwa precise.
Mm.
Yeah. So
Yeah, Kondule inaweza do you get.
yeah.
Yeah.
Sindo?
Mm.
Hey, you know Koinange.
Mm.
Where the who's Yeah. Yeah, ukibuy hiyo shit, you go like, this is after prostitute natokea.
Eh.
Alikuja hapa. Alikuja Koinange, na tukatumia Koinange.
Naweza advertise hiyo kwanza vipoa sana.
Yeah, like it would be whatever, man. Like, but watch, why are you selling me a watch in the year 2023?
Mm.
I don't need a watch. Why are you selling me sunglasses? Nairobi doesn't sun like that.
Yeah. Mm.
Mombasa suns like that.
Yeah.
Alafu sisi wenyewe life inatutandika hapa nje mpaka hata hatuna time ya holiday. Yeah, 'cause sunglasses ni some holiday shit. Yeah, like we don't even whatever like that. But yeah, vile tulisema
Because if it's a smartwatch, sawa, because you know, can receive your nini, can alert
Yeah.
Yeah, so that's why I was saying, like me mali nimefika ile watch naweza get to ni hiyo
nini.
Yeah, akina Apple.
Apple Watch cause for functionality purposes.
Mm, mm,
Kuna time unataka kuacha nini simu mtaani. Kaa jana mali nilikuwa natembea tembea huko tao, kuna phones mbili kwa mfuko zilikuwa uncomfortable.
mm,
So hizo unaacha tu home, unaenda na ka smartwatch na tu earplugs.
mm,
Msee akikupigia namalizana, yeah.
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 But hizi zingine sijui nimeweka Richard Mille ya $50,000 kwa mkono.
Mm. And haiwezi tell your heartbeat.
Alafu mkono inaweza nini, unaweza patana na watu wanajua, 'cause unajua the other
Mm.
Where what year?
thing is people don't even know what these watches are.
Yeah.
Ka Akon mwenyewe aliuziwa a fake Rollie.
He was conned. Huh? It was a con.
Aliuziwa nini mbota, akaona ni kali sana, ni oriji.
Mm.
Akasema acha ni buy best yangu watch kaa hii. Akatuma na ingine, akatumia nani yule mse uitwa nani huyu mse, it's not so good for me, aka karapa kanafanana na AKA ka New York.
French Montana.
French Montana, kabaia French Montana. French, buda mbona ni baia mbota fake?
Yeah.
Juu yako anajua.
Yeah.
Ilikuwa so mse alimwanika kwanza, ilikuwa gani kwa Breakfast Club.
Oh. Yeah.
Akon akasema si kwa ubaya, mi vile huo mse alikam kuniuzia, nikaona hii ni burungo poa sana, alafu birthday yako ilikuwa ina come up, mi nikaona nikubaie, kumbe si wote
Mm.
Yeah.
tuli get fake.
Oh. Alafu nini, kuna uboy anaitwa Engineering Technology with Brian, anasema I'm 22 years old and almost all girls I love and like in my circle are dating. So it dawns to me that in order for me to have sex and maybe date, I need to break a relationship. What's your advice for me? Yes, rusha date yako.
Rusha hapo.
Dem akiichukua ichukue. Just make sure zile dudes ana date si some violent dudes,
Mm.
Si violent dudes, yeah.
'cause pata kuna raha iko mi huyu dem akiniacha naenda Kamiti. So if she's dating some weak dude, of course don't try. But girls are always dating some other.
Yeah, like what I'll tell you is that your soulmate is in a relationship right now.
Yeah.
So it's up to you.
Yeah. And right now she's being banged.
Yeah. Yeah.
But sijali, utapatana naye at some point.
So
22, eh.
Yeah. So
22, all my girls were being banged left, right, and center.
yeah.
Yeah.
Like I remember ta ilikuwa show gani ilikuwa tunabonga ile niliambia wase like mimi nilianza kuget like good cunt at 24.
Yeah. There's a certain age.
At least hapo 24, 25 hapo hivyo.
Yeah. There's a certain age. Like at 22, you should also jack off a lot. Practice on your breaks zako, 'cause
On your breaks, man.
On your breaks.
ile siku utapewa utakuwa surprise mpaka uko like, eh!
I think you will also go through your fair share of kienyejis before you meet that one.
Yeah.
So lower your standards.
Nakumbuka.
Yeah, lower standards, at least get used to the vajayjay kidogo.
Yeah, lower your standards, get used to it, and then now wait for your soulmate to break up with the guy she's with,
Yeah. Ama just make some money, man.
Yeah.
Like that dude nani, akamtoi kanaitwa nani?
or make some money.
Akamtoi kanaitwa nani? Trio Mio. Trio saizi niko sure as kanarushiwa 'cause kana do.
Yeah.
Kametoka tu high school. Oh shit, kanarushiwa as na iko like 18, 19. So make some money, man. Like you'll get pussy.
Yeah.
Like money.
If money kikataa kukaa, vienyeji you guy.
Yeah.
Vienyeji. Na usiambie wase, nitatampa na esteem yako.
Yeah. Shida ni saizi kakienyeji kapigwe picha kakitoka kwa room yake jo.
Haina noma. Natoka kuosha.
Like taka chaka.
Hizo hutokaga asubuhi 5 a.m. zinaitwa vampire pussy. Make sure by 5 a.m.
Mshatoka.
mshatoka.
Kuna ninja yangu aliniambia ati hawezi toka kwa mlango naye. Tena mwitianga nduthi hadi kwa doorstep. 5 in the morning.
Yeah.
Hadi kuna time zone. Dudes are cold out here, man.
Yeah, man.
Huh?
But that's how at least atatumia kupractice and ajue like how to nini jo.
Yeah.
Yeah. So hey, kikam to super chat leo watu wametuambia jo tuende Kajito mbe na tungoje jo. Jo ametuamuliaje jo? Yeah? Iko nene.
Watupatie advice ya our 22-year old.
Yeah, we just need to go to Kajitombez and wait. So tukitoka hapo hata tucheki historia. There is an Indian man from Kenya alishikwa at the Delhi, inaitwanga New Delhi airport, akiwa na $3 million worth of heroin.
Eish. In India.
Yes. So I think like yuko nini lucky asi akina Thailand, akina, yeah, Indonesia, Singapore.
Ma Singapore.
Those ones put you to death.
Yeah.
Yeah. Like hata Bangladesh. Si Bangladesh wagani majority Muslim, akina Pakistan.
Yeah.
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 Like ukibeba $3 million worth of heroin, number one thing is you have to hope that that plane does not get any mechanical problems, because by the time that luggage is being moved from one plane to the next, it's enough for your life.
Yuko unatoroka you guy.
Yeah, it's enough for your life to get fucked.
So when you end up in Vanuatu.
I know in Vanuatu they used to eat people. Eh?
You guy.
Hizo area zote, Vanuatu, Papua New Guinea. Yes, they use humans as a delicacy. Yeah. Yes, Ketura iko like, yes. Yeah, kwambia, I've not had ass for some time. Haimaanishi what you think.
Yeah.
Dude literally means just been eating some humans.
Eh? Ass on some plat.
Yeah. So kuna hizo funny places.
Damn.
So that dude was caught with, alafu India unapeleka hii heroin yote kudo nini? Because me, if I was to risk it,
Maybe ilikuwa on transit, huh?
ni 3 million worth of heroin ikipeleka Oslo. Kakininukia niko like, where is jail?
Hello. Oh, oh.
There. Okay. So this is my room. I can make some tea. I can go to the internet. I can walk from here to there. You'll provide the food. Okay, thank you, Mr. White Man.
Can I do podcast?
Yeah, can I do a podcast as I rehabilitate? Sindio? As I rehabilitate. So that's nini. Lakini hizi mafunny countries, ama like we try to imagine like the wildest thought kufikia rai kuja like, yani aje buda, kuna chance ya kuwa rich, lakini situfikisha hii cocaine US.
Yeah, you get.
Hapo najua sikuagi believer, lakini kwa shetani amekutuma, eh? Naona shetani amekutuma.
Okay, if you're looking for an easier way kukaa huko US, maybe.
Mm.
Maybe.
Because US zinakuwaga kali design. Ukiuza kokaina ukiwa Kenya na unauza States na hujaifika States, wakijua inatoka kwako watakukujia Kenya wakupeleke jela yao.
Mm.
Waku extradite.
Hiyo time unaenda pale hata visa appointment hakuna. Ni, yeah, stamp man, welcome to America, shit. Hey. Utafika huko utakubali jo.
Yeah.
Yeah, so kuna thoughts zingine hata hazifai ku
Yeah.
As in, hizo zinafaa tu kuwa thoughts, cause niko sure kuna dude yenye haijaiangalia nini that drug shit iko like
Yeah. This would be some quick way to wealth.
Mm.
And then you snap out of it so fast.
Ah, yeah.
So fast, like,
Yeah.
Unajua hata nini, it's like driving nyuma ya nini utu to armor truck
imagine yourself.
Yeah.
to a door za bank. Wells Fargo. Okay.
Yeah. Unaziangaliaga.
Unaangalia, alafu unaona
As long as hauko South Africa. South Africa unasikia umechapwa risasi kutoka huko nyuma.
Wacha hivyo. South Africa hata uko tu kwa traffic na kuna armor truck mbele yako, you guys start
We are working.
Hii ya Kenya waga
praying.
Yeah.
inanibamba juu ndio utaona ama truck ufikirie, do you know one day, one day, alafu the one thing that will make you snap out of it ni ka probox fulani waga hapo hivyo.
Hapo nyuma.
Unaona maji 3 zina point huku nje ya window, sijui hazitoshangi kwa hizo gari ama ni aje.
Yeah.
But the fact that, okay, tumedigress kiasi, but hawafai kuwa na G3s kwa Probox. Juu you can't move around hiyo G3
Mzee anaweza gonga mawe bana. Bana.
Yeah.
huko ndani.
Si hizo nini waga zina point nje ya nini, nje ya dirisha. Unaona kimoja hii side, moja hii side.
Yeah. Oh shit.
Sasa watai maji. Unajua hizo zinafaa kuwa at least pistols. Hata wajipendi.
Nishapigia hiyo story yangu, nilibeba karako na G3. Hiyo siku nilikuwa nervous yani.
So kuna maswali fulani nimecheki, kuna raya ingine ilikuwa imesema hapa ni Amunga Isaac Jackton. I understand what you guys are saying about weak men and the need for men to understand and accept rejection, but when the emotional mind overrides the rational mind, even for 30 seconds, it's a wrap. Okay, let me ask you about your emotional mind. Saizi kue, because your name Amunga, like your last name betrays you. Amunga, it's mostly inakaa ni jina ki western western, either Jaka ama Mluya. Hii time yote mmekawe ni Mjaka ama ni Mluya, hii time yote mmejam na Uhuru na umejam na Ruto, kwa nini hiyo irrational mind yako ijai kuambia attack this dude? Because you know the consequences, si ndio? So if and hii irrational mind yako kwa nini haijaifanya uingie police station and you just take a shit next to the flag? So this shit yati emotions can overtake your mind inakuwaga bullshit. Like nakumbuka ile time tuli have show na YY, when YY akisema like people do things because they're allowed to, and it comes back to that. The only reason you feel like your irrational mind will make you attack a woman is because you know you can beat her. Let your same irrational mind make you attack a bouncer without a weapon, sindio? Let it enda tu, mi nimejam. Mabouncers ni za kufurahia. Uko na irrational mind for 30 seconds. Wacha pia sisi tukuwe na yetu irrational for 30 seconds. If you, the minute you give yourself,
Ende mkanyange na mtemee mate kwa sura.
the minute umepatia the human mind even a small space for justifying bullshit, it's going to justify. There is no, Snoop alikuwa anasemaga there is no pussy worth what?
If
Yeah, unakumbuka hiyo shit?
yeah.
Sikumbuki hiyo quote ya Snoop. I was listening to this shit as a kid. Unajua? Ama ile shit ya Jay-Z. All nini girls get is hard dick and bubble gum. Unacheki? Me, that's all I know. My freedom. Not irrational mind. Fuck that. Me, irrational mind yangu itakuwa, oh, Kamiti. Oh shit, I'm rational. Kodiaga. Oh shit. Kwanza buda koko na irrational mind. Enda ufuatilie msanii the other day lo. Uone stories za Kodiaga na vile watu wanadinywa kwa rasa. Rational mind yako itarudi vizuri. Because hizo raya za Kodiaga hazitaka kujua ati aliacha wewe. Alikuwa anatomba mtu mwingine. Sasa vile mimi nataka kukutomba ni vile alikuwa anatomba. Sasa ukitombwa na mtu mwingine nafaa kukuua. Sababu mimi ndio nitakuwa nikikutomba, hao wengine watakuwa Mind ilikuwa irrational for 30 seconds. Usijali, pia mimi nikiingia ndani ya matako yako 30 seconds inatosha. You'll justify bullshit.
Yeah.
Me, my mind is always rational. Yeah, unajua. And this is bullshit. My mind can be irrational with other things, lakini ati dem ameniacha irrational.
Yeah.
Dude, snap out of that bullshit, man. You're stronger than that. Value your freedom. Na kwa value freedom yako, make that. Tembea, enda Kodiaga kwa unaweza enda. Alafu enda nini? Enda Kamiti. Kama sivyo, better yet, simama tu katikati ya tao.
Kamili.
If you're in Nairobi, simama katikati ya tao ile truck ya raya za jela ikipita, uzione vile zinachungulia.
Nitry ku.
Hizo.
Hiyo macho za huruma yani.
Yeah.
Pata sasa hiyo mzee ni kaltag.
Yeah, zinakaa innocent zote.
Anachungulia hapo hivyo na macho zingine za huruma yani.
Alafu unajua mi I respect a thug. Mi thug ikiniambia like, hey, buda jo, siku tu nimeamka nikaingia pale jo cooperative nikasema kila mtu alale chini jo. Alafu nikashikwa, so na Karibu nitoke na 30 million. I'll respect that dude. Ah, kushinda, oh, dem aliniacha jo. Nikamwacha nimdedishe. Hakuna vile dem anaweza niacha. Niko like, buda, ama dem wote wako kwa hii dunia, hakuna vile mmoja anaweza kuacha. So what if you wake up na ni the legend? Okay, I Am Legend.
Mm.
Ile ya
Will Smith.
Will Smith.
Will Smith.
Mm.
Because me, I Am Legend ya Will Smith, we'd still be on some gangster shit, but me, I'm trying to kill the dude, not the woman.
Mm.
Tuko like, hey, yani dem tu ni moja. Hey, unaweza kuwa tu hapo shoot out na hizi raya za iko nini, like,
Tunashangaa hizi bullets zinatoka kwa
Eh? Tumebaki nyi watatu, niko like, hey, mwafu dem alikuwa choko, niko sitaki kujua. He had survived that shit. Shoot out, man.
Oh, fuck.
Izaje. Amunga ni ametupeleka hapo. That was my irrational mind. Oh, irrational mind. Watu justify vitu. Oh, 'cause I think kama as a human being unaweza kaa chini useme nikikasirika naweza dedisha dem, inamaanisha unataka kudedisha dem.
Mm. Mm.
Yeah.
'Cause vile nimesema, like Amunga, I'm sure much older than you, and I've never had that irrational mind.
Mm.
So don't, if you give the human brain space for bullshit, it's going to embrace that bullshit and you find yourself in trouble that you don't need.
Mm. Yeah.
Freedom is sweet. Unaweza pata dem mwingine, buda, and you can get a cuter, a more beautiful girl. You can get, unacheki hata ile story Xdomain alitupatia ya ira ilikuwa inapanguza garasa na do, alibonga juu ya vile the girl, even when the man became broke, she still stayed with him for a very long time.
Mm.
Women exist, women that will keep up with your bullshit. But as soon as umekaa pahali ukisema my irrational mind, mi nikijam jo, sindila ujinga mafalo usemaga mi nikijam lazima damu imwagike.
Mm.
Mm.
Endo last time ulisikia raia imeingia kwa police station ati imejam ni when? Ushanotice mpaka every time karao amechapwa Kenya sushtuka, 'cause it's such a nini phenomenon.
Mm.
Mm.
It's suicidal.
Yeah, tunakuwa like, ai, umsali chapa karao.
Mm.
So buda, Amunga jo, iza jo, hakuna mi hata yoga sifanyagi na best yetu haitwa nani, anaitwa nani jo?
Richie.
Richie.
Yeah, anafanyaga yoga.
Mm.
But hii story ya ati exercise is a good way to relieve and manage stress, e.g. yoga. Yes, you can do all that shit, but wanting to kill someone has nothing to do with stress. All of us get stressed.
Mm.
Stress has never made me want to, like, especially for love, man. Like, in, unajua kamuizi kameingia kwa hao yako and it's you or him.
Mm.
Yes, let the dude, take the dude to a better place.
Yeah, then it's you or him.
Mm. Mm.
Lakini wizi wa mapenzi, ai, yeah, damn, hapo sioni, hapo si mimi, but we are different, man.
Mm.
Najua if you value pussy more than your freedom, there's nothing we can do for you.
Mm.
Mm.
Yeah. But for us, there's too much fish in the motherfucking ocean.
Mm.
Okay, tukitoka hapo, wacha tuende kwa story. Kuna hii story ya there's one girl who I know you know nothing about, but I think kunaka ka presenter ka inaitwa NRG, kanaitwa Yvonne.
Mm-hmm.
Mm.
Yeah, mnaweza kasearch mwone vile anakaa.
Mm-hmm.
So she decided to be a rapper, and I'm saying she decided because she's not the one.
Mm.
So she decided to be a rapper, and she's done a song called Billionaire.
Mm.
And the minute a girl does a, you want a billionaire, like, shut the fuck up.
Mm.
But now, even with that bullshit of her wanting a billionaire, she decided to attack dem fulani anaitwa Mandy.
Mm.
So yule Mandy rapper, MAA.
Mm.
And she was like, at the end alifundisha Mandy, ati Mandy learned from her. And I'm like, bitch, I didn't even know you before this Mandy girl brought up your... So mnafeel nini juu hii? Like, girls think just because they are cute, they can sing, they can rap.
But si hiyo ndio nini siku hizi, so I think ana play to the part ya what society is. Saizi kila mtu.
The fact that she's being talked about it.
Mm.
Mm?
Because mi nataka tu tubonge juu yake just to tell her to fuck off. As in, unajua angejicompare na dem hajafanya chochote,
Mm.
Mm.
ninge understand. But the fact that anajicompare na dem ameachieve, unajua, like Mandy had like one of the biggest hits I think early this year, yeye na nani Iraes yo kawa inaitwa Major, unacheki? Like she's been in the game, yeah?
Mm.
So she's out there.
Yeah.
Ukifikiria juu ya the top female rappers, ukishabonga juu ya kina Femi One, Saru, Mandy is there.
Mm.
And then there is you, who is just like a presenter.
At Energy Radio and then you decide you want to sing and you're singing bullshit.
Mm.
I tried to listen to that shit. I was like, yeah.
She should focus on her energy somewhere else.
Yes. Yeah, and also pia unajua musemaga, I will never shit on your dream. So yes, just do your shit, but don't talk shit about people who've done it.
Yeah. Mm.
Yeah. So I think that's what I don't mind her doing whatever she's doing, but ye kujicompare na Maandy, I was like, really?
Mm.
Mm.
Nah.
Okay. Oh, aliendea.
Mm.
Okay, at least do some homework, eh?
Yeah.
Because sometimes naonaga msee unaingia job market fulani na unaona maybe ye ni kama vile ameingia territory ya Maandy.
Mm. Mm. Mm.
The fact that she's up there, she just decides I'm the shit.
Yeah. Mm.
Because nimecheki wasee wengi wakifanya hivyo.
Yeah.
Like msee tuseme if you're joining sijui tuseme this podcast thing.
Mm. Mm.
Kiingia ataingia kama ametukana kila
Yeah. Itakuwa like
Mm.
yeah.
yeah, najua such dudes.
Yeah. These bitter niggas, sijui nani nani nani, I'm the
Mm.
Mm, mm.
shit, whatever.
Mm.
Yeah.
Yeah. So, but I also think like player hating is a Kenyan thing.
Yeah, I know.
Mm.
Mm. But I just felt like, really?
Mm.
Mm.
This girl is, you know, like she's done more than you. You can eventually, you can surprise us.
Mm.
Because I'll be honest, I didn't even listen to that billionaire shit.
Mm.
Muonaga, kuna time a title of a song can put me off. You can billionaire.
Mm.
Alafu I think ilikuwa na that auto-tune shit.
Mm.
And nika sema like this is some bullshit. I check.
Mm.
So maybe it's a good song. So I don't know. But yeah, wacha to shout out King Mumasi. Asante sana King Mumasi for the super chat.
Yeah.
Alafu there's always a motherfucker who needs a new asshole. So kuna hii raia inaitwa Jaden imeamua, we mwafu, kuna venye siku hizi umekuwa puny.
Mm. Mm.
You should practice semen retention, bro. So two things. Puny, you're using a word taught to you by Andrew Kibe. Semen retention taught to you by Amerix.
Mm.
You're a bitch. Fuck you.
Simple.
Come up with an original idea. Alafu unajua si hatukubembelezagi.
Simple.
You're a subscriber, you can take your subscription, shove it up your ass as you go. As in, get the fuck out of here, man.
Get the fuck out. Simon says, get the fuck out.
You can't even use your own words, bana.
Mm.
Si tukisemaga raya, you guy, that's our shit.
That's our shit.
Mm.
Yeah, iko nini, that's our shit.
Mm. Yeah.
Kila mtu sema kwani iko nini, sisemaga iko nini. We don't put the kwani on that shit.
Take Mm.
Tuko original hivo. Alafu semen retention. What the fuck would I keep semen? That shit is free.
Mm.
I have abundance of that shit. Dude, I once jacked off 10 times before I discovered 32 was the maximum. I had 32 to go, then I'd be dead. Alafu nakuja hapa kuniambia juu ya semen retention. Why? Because some random dude on the internet told you.
Yeah.
Damn. Alafu wacha tupatie hii dude history lesson. Eh?
Mm.
Kumbukaga back in the days,
Mm.
like before getting married, settling. Damn.
Mm.
Mm.
Hey, weekend zangu mnafikiria kulikuwa na any semen retention?
Mm. See.
Shit. Damn, that's dead. Because semen retention will take some very work pussy to semen retention. Sama, mnafikiria nini? Like some, can you have semen retention with some really nice wet pussy and a beautiful woman?
Wow.
Yeah?
What some shit is just impossible.
Nah.
We shouldn't even be discussing.
How?
Nigga, I used to sleep and wake up
Azizi, no.
Inside.
and I'd nimekam kwa shorts usiku, wet dreams.
Yeah.
Yeah.
That's how hard it is to keep millions of niggas inside these
Yeah.
Yeah.
motherfuckers. They are trying to come out.
Eh?
Because na try kuimagine like dem supu kabisa.
Mm.
After that shit is wet.
Mm.
Semen retention. Usha notice dem afu vile akikwambia hada, unaanza kufikiria
Yeah.
dem ashakwambiaga hada.
Unaanza kufikiria about hardships.
Yeah. Ukaanza kufikiria yenyewe. Kwa mind yako una picture like vile umesema, like a Turkana woman but naked, starving to death, ndio sika na
Yeah.
Yeah,
bado nuts zako ziko like, no dude, we are gone.
nope. Mm.
Semen retention.
Actually, mind yako inaanzaga kufaa kuwa demu Mturkana.
Mm.
Yeah.
Wewe mwenye unafikiria.
That shit is hard.
Yani hiyo kitu muchekaga sana, because apart from this Amerix dude, another person ashaibonga just semen retention, this rapper Joey Badass.
That shit is hard.
Mm.
Mm.
And I was there thinking like, who the fuck women are you people fucking? Like, damn.
Wana
Ushanoteka ile oh, yeah. Kuna kitu nataka kusema.
watching hizi ma, what do you call it, like what do they call this? Aka kamse kana kwaga kana Motivational speakers.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah, so there are some like very famous, popular motivational speakers in the US who have come up with that philosophy of like semen retention.
Semen retention.
Mm.
So they've wamegather momentum. They have like a huge following. So some of those guys now fall into that. They've been told how like when you do that, it's spiritual, it helps you do sijui what.
Okay.
Nigga, why do I need to be spiritual?
Okay, how is it done?
You unaingia, you don't bust a nut.
No, basically you just don't bust your nuts.
So unachapa dem ta, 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 lakini you don't bust a nut.
You keep your nuts.
So nashindwa unless una dip mara mbili, 'cause kuna wale, there's always that one girl. She notice
Huh?
Yeah.
unaingia tu hivi, ana move tu kidogo.
What, ile unamuuliza, "Oh, why did you do that for?
Yeah, I shimmy to the left and right and
Unamblame.
What did you do that for?"
Yeah, jo, yani kwa pale ukifikiria dem amekugawia mpaka unafikiria, "Hey, leo nimekula ugali ya umi."
Okay, so there's something that happened to me once, yeah. So I thought maybe it was a good plan to try out some other time, and I realized it wasn't.
Mm.
So there was this time nili get kadem, alafu kidogo niko na somehow I think I was pressed ile kiasi tu, haikuwa sana ile nahitaji kwenda kukojoa immediately.
Mm-hmm.
So demo akavua, tukaendelea bila mimi kwenda kukojoa.
Mm.
Mm.
My friend, I think I went for like, yani mpaka mwili imechoka
Mm.
Eh.
na nikashindwa kubust. So mi nikajua ni kwa ajili ya hiyo mkojo na yeah,
Wagahad. Mm.
Yeah.
kama unasikia mkojo itakuwa ngumu kubust,
Yeah. Oh, okay.
Mm.
but the pain that comes with that shit is not normal,
Mm.
Okay.
because kuna moja ina stop ingine from going somewhere.
Mm. Mm.
So nini, wacha to go back to Jaden, because Jaden ameamua kutupatia content. Amesema semen retention has existed for ages, nyinyi mko na upuzi.
Yeah.
And see, I don't dispute, like if you're fucking some ugly woman, you'll retain your semen.
Mm.
I don't
Like some bomb pussy, I don't think it's not even up to you. Unajua kuna wale mademu juaga, "This is not up to you, dude." Unapataga ile time kosa anajua unasafa nakwambia hada, ama ile ya dick, akikwambia deep, ako like, "This is all the dick I have." So yeah, oh shit.
Nice.
Yeah. Lois, acha naye, wacha a retain.
Oh shit. Let's see.
Okay.
Like nikin ina go back to what we were talking about.
Mm.
Like you go on the internet and people tell you bullshit. Like semen, you make so much semen in a day, you don't need to retain shit.
Mm.
You don't need to retain shit.
Yeah.
Plus, scientists tayari wameshasema vile it could be part of the cause ya prostate cancer.
Prostate cancer.
Nigga, just no.
Alafu to me it just has to go back to either your dick has a problem or you are fucking dudes, maybe you can retain, because woman pussy haikupatiagi your choice.
Mm. Mm.
As in a blowjob can give you, inaweza kupatia choice ya semen retention. Mi dem azanichapa blowjob hata mpaka kesho hivi. As soon as there is pussy and it's wet, if it's dry I can retain, lakini wet and creamy, dude, shit, nitakuwa hapo niko like, "Hai, mi hata hii serikali ya Ruto sifikiri ni mbaya."
Mm. It's black and creamy. Yeah.
Ila nishamaliza je. Ah. Alafu lakini wacha tukue honest.
Actually,
Jaden, if you want to retain your semen, it's your dick. Do whatever you want to do with it.
Yeah.
mm.
Just don't push the shit to us.
Yeah.
Najua like mko na upuzi. No, see, that's your life philosophy.
Mm.
Sawa, you just retain your semen.
Yeah, yes, man.
And your comments.
Ati prostate cancer ni wewe mnakataa kitu juu imewashinda. Yeah, imetushinda jo. We get pussy, you don't. 'Cause nini, kuna ira ya fulani hapa mbeleni ilikuwa imetuambia inatafuta dame, ilikuwa Brian with engineering.
Yeah.
He's doing semen retention, he's not happy.
Yeah.
Ilikuwa kati Brian engineering technology with Brian. This dude has been doing semen retention and he's angry.
Yeah.
Then Jaden, alafu angalia Jaden mwenyewe ameanza kututusi.
Yeah. Yeah.
Mm.
Unacheki kaa saizi tuko na upuzi nini. Look at how angry this dude is.
Yeah.
Mm.
It's semen retention, you'll be angry. Uko na, 'cause watoi unapata Zile raya ziko ndani yako mpaka zimeanza kuchizi.
Like, yo,
Zishaanza kumea.
Yeah.
zimeanza kuuzana maswali, zimejam zingine, like when are we getting the fuck out of here?
When are we going out? Yeah.
Like
Yeah, so Jaden, you will have fun with you. If you want us to tell you a new asshole, man, we'll do that.
we will have so much fun. Like unaweza kutupatia
We'll have so much fun with you.
Maybe by the hata nimelearn hiyo stuff sahi.
content. Yeah.
Yeah.
Yeah, see, that dude Nani has been pushing it.
Oh, mi nimekuwa nikiona kwa few like TV shows, kama vile Mwafa anasema huyo msee Joey Badass
Mm.
Yeah.
waga on that bullshit.
Yeah, me, I don't semen retain whatever for shit. Because when I get pussy, I want to hit it like the world is ending. So I don't, any semen retention kwangu ni Z.
Mm.
No, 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 to the no. Alafu unajua vile tulisema ni life philosophy. According to your dude inaitwa Amerix, people should semen retain whatever. Me, I don't believe in that shit.
Mm.
According to that dude, you should never jack off. I believe in jacking off. Alafu kitu inanibamba ni ila inaitwa Jaden bado. Nani amesema niko angry? Hizo ni facts. Facts kwa nini? Because you believe in the shit. This is a funny dude. Dude, you actually thinking you are a nini jo? Yeah, jo.
Huyu msee amejaa.
Ati bro, umelearn hiyo kitu saa hii, anza kupractice, achana na hao mapiuni wasikudanganye. Dude, at least come up with your own language, man. If you like write the same thing without me seeing Andrew Kibe or
Andrew Kibe,
Mm.
nini Amerix, like if write it in your own words.
Amerix. Original thought.
Yeah. Juka sisi tutakwambia like Buddha place inaitwa Kajitombe,
Mm.
Enda huko.
enda huko. Yeah, that's our shit.
But
Nacheki.
Yeah.
You coming here with vitu umetoa kwa Lambistic, umetoa kwa Amerix, you're not even original. That's the semen in your brain, dude. Like you need to get that shit. Just shake your head like yeah. You dude, check.
Aishange it.
Ashangiti kichwa. Ama siku moja General atakuwa then akispit kwenye semen. Oh shit.
Shit.
Wacha tutoke hapo. Wacha tuangalie some other shit that has happened. So what else has happened? Oh, kuna a dude that was dressed like a woman and was busy whooping ass in a chess championship. And people are mad. And I'm there thinking like, really? Me, I don't think he was cheating. Chess. Does chess care if you have a dick or pussy?
No, no, see, he was just good.
Yeah. Because I understand boxing.
He was just good. Yeah.
Unajua if there's a dude dressed like a girl whooping your ass.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kara ina kuchapa, kaimevaa ka dem.
So,
Wajenza kutandike, kutandike, alafu maybe uanguke chini, useme let me grab her by the pussy. Design ya Donald Trump. Alafu ubaki umegrab kende. Unajua the first thing before hata ureact, amia, akona makende. Akona makende. Huyu ni mwanaume. Ndio raia zi understand.
yeah.
But chess, I don't think having a dick helps anything.
Mm.
I have a dick, I can't play chess to save my fucking life.
Mm. Yeah.
Najua nimetry kufundishwa, nimeshindwa. So I don't think hiyo he did anything wrong.
Mm.
Alafu unajua, I think the price was 150,000.
Mm.
So the dude was like, he was trying to clear his school fees.
Mm.
Ah.
Yeah, because he was whooping ass, eh?
Yeah.
Showed up there like a nini jo. Hey, Zach, ulichekia picha? Showed up like a ninja.
No, he's a ninja. Huh?
Yeah, just alafu ati kwena ulizwa maswali haiongei.
Mm-mm.
Juu
Yeah.
So alijuaje ni dude?
anaweza ongea sauti itoke nini?
Ndio nashindwa jo. I think because he was too, too quiet.
Mm.
Yeah. So at least if he knew how to do voices angepenya.
Mm. Mm.
Ama tu ile time ameshikia sehemu nyeti akana, identify as a woman. Alafu unatoa gani? Call my lawyer Chris Mureithi. Yeah, I don't know, man. But hey, this dude was dressed like a woman.
Mm.
I don't think he did anything wrong. Plus he was doing it from, yeah.
Yeah.
Mm. He was playing chess with his life, you guy.
Yeah.
Mm.
Tuulize Githinji, what is the advantage of being a
Of testosterone and what?
Yeah.
Because majuzi, I think ni states wamepitisha, I don't know if it's the Senate, but a certain level of states imepitisha a rule to protect girls and women, where dudes identifying as women will not be allowed to compete with women.
Mm. Mm.
Alafu wanasema ti Biden kinaweza baki kime veto hiyo bill. What's wrong with liberals?
So I think hiyo kuna mse alikuwa ame break down vile like Empires will fall after, is it like 90 years? Wagani, hiyo nini, 90 years.
Mm.
And America is on 89, on the 89th year or
Yeah.
Mm.
something.
Yeah.
Yeah, ukiangalia hizi ma empire zote, so from the Roman Empire, waga hiyo period waga ni 90 years.
Mm. Mm.
I don't know if it's 90 or is it, there's a number, yeah.
The fall of Babylon.
The fall of an empire is a number, and America imebaki na mwaka moja ndio ifikie hiyo time. So that's why we are seeing all this shit happening.
Yeah.
Mm.
Oh.
Because itajiconsume yenyewe with all that bullshit.
Oh shit.
Itajiconsume tu yenyewe. Yaani juzi juzi mtoi ameshutiwa kwa kichwa for knocking at the wrong door.
Yeah. Somehow he survived, eh?
Yeah, I survived.
Mm.
But knocking at the wrong door, my nigga.
Wrong door, eh. Alafu hiyo mtoi black. So another case happened that showed it's not always racial, although hii inakaa ilikuwa racial.
Mm.
Uchikule dem, kuna dem pia they were going out to party bado States, alafu wakienda kuparty waka make the wrong turn, wakaingia the wrong driveway.
Yeah. Mm-hmm.
When they were pulling back they were shot. Kadem kamlami kakadedi. Check your story. Like States, like motherfuckers just want to test their gun, like.
Archery distance, eh?
Yeah, mpaka hata saizi raya jo, watu wa mko States msipate ideas jo, raya zinza kudedisha hivo.
Mm.
Ko like cheki kule shit ya munga ya 15 seconds of irrationality.
Mm. Mm.
Udem jo ameniacha hapa Kenya, wacha ndamuinvite US alafu nimpatie the wrong house, atandikwe risasi. Unacheki like but mtu anaweza kuset up hivo, like you can end up getting killed
Yeah. Yeah.
Mm.
For
cause akikwambia without telling you the actual nini, without sending a text, ikuwe tu ni voice, yeah, ni house number 15 na kumbe hiyo yako ni 16, and then aingie 15 apigwe risasi, then you go, "Oh, alikuwa anakuja kwangu," 'cause wali make a wrong turn.
Mm. Mm. And it,
Then when they were pulling, hiyo inaitwanga pulling back ama itoke whatever, wakatandikwa
Mm.
Okay, sure.
marisasi. But now one girl died, some very white girl, as white as snow. She died on that shit.
Yeah, that country is crazy.
Yeah. Mm.
Yeah. So Emily, asante sana for the super chat, but hii dude imeamua to have fun nayo, so bado imeandika, inaitwa Jaden.
Country. Unataka tu kuendelea na hii nini?
Yeah, inasema semen retention imefanya mpaka nasikia voices from other realms. Yes, we know.
Those are kids in your nuts.
But those are repercussions.
Those are a bunch of kids in your nuts.
Yeah, but
They've grown up.
yeah.
They are speaking to you.
They're talking to you.
So like, we need to get the fuck out.
Release them. Father, we need to go out.
Yeah. Like mi kinaweza kuambia like you have so much semen.
Mm? Maze, eh.
Yani mi najuaga about because I used to jack off. Like as a young dude I jacked off a lot. So nilikuwa najuaga vile ukianza it's a full load, then the second load ni less,
Eh, eh. Mm. Mm.
And less and less and less.
less, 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 less.
Less, less, less.
Kuna time mpaka unaweza,
Yeah.
Mm.
and that's how chicks used to know if you've cheated. Yeah.
Mm. Hey, this guy is not okay.
Alafu the next day unaamka, alafu unashindwa, oh shit, you jack off again, oh shit, the gun is fully loaded.
Mm.
Like that shit just manufactures itself.
Yeah.
So you don't need to retain it, but if you want to retain it, the best way is just abstain.
As long as you've had.
Like ulisikia tukiambia jo, engineering, the engineer jo anaumia jo.
Mm.
Like girls, engineer anaumia jo.
Atuambia circle yake jo ni dhulma juu ya dhulma ba.
Alafu sikia hiyo ati uendelea kusikia majamaa utajipata umejack off hadi bone marrow. Hii raya lakini ujack off. Hizi raya za semen retention utapata
Mm.
Amejuaje hadi bone marrow?
imetoka kujack off juu imekuja hapo like
Mm. Wewe mwafu msee anataka tu ni nini saizi.
si, but it was still fun.
Ana enjoy tuki mention jina yake.
It was still fun.
So go fuck
Mm.
Smack.
yourself. Those kids need to get out.
Yeah, go semen return huko mbele. Ni vyo kiumaga.
Wacha tuendelee na show.
Mm.
Tuendelee na show. Kuna kadem fulani kalienda airport kurecord
Oh, Miss Trudy.
Oh yeah, Miss Trudy.
Miss Trudy.
Yeah, Miss Trudy kalishia airport kunini kurecord video.
Content,
Alafu kitu ilinibamba ni I'm just making content.
Mm.
I'm making content.
hiyo nini inakuwa overused saizi.
Yeah. Oh, you are making content.
Yeah, content creation.
Yeah.
I think it's being misused. Yeah.
Yeah. Watu wanainini
Mm.
There's a level of yeah, not everything is content, and kuna areas zile ziko protected
sana.
Mm.
Yeah.
by law. I know that law is stupid.
Yeah.
We've talked about it. We want it to be and hatuko 1919 siku za espionage.
Yeah.
Mm.
Saizi just taking a picture outside State House won't do anything.
Mm.
So laws ka hizo zinafaa kuniniwa, but as long as they exist, you will still have to play by those rules.
Yeah, 'cause no, hiki tunafaa kuuliza Ruto, hatuwezi kuja tu tutandike picha tu pale tu. Unajua ule mlevi mwingine angekubali tufanye hivi.
Yeah. 'Cause niko sure hata places kama State House ama hizo places zote ziko controlled, you can still take pictures with their permission.
Yeah.
Zile watu wataki ni the sneaky shit.
Mm.
Yeah, so if there is someone there and you ask like, "Can I take a picture of this?"
Yeah, yeah.
watakwambia, because sahi they have control of where you want to take the picture.
Mm.
But kaa uko nje unachukua tu picha, watu hawajui what your purpose is.
Mm. Lakini si picha kama ya Rachel Ruto akimwaga Hennessy
Juu pia
Yeah.
kwa balcony.
Kwani alimwaga picha? Alimwaga ama unasema tu?
Azi, eh.
Oh, 'cause nini, kitu fulani ni even US, vile US waga inakubali, si ndio?
Eh. Mm.
US ukubali utake photos mob kabisa karibu na White House. But I'm 100% sure hauwezi enda US kama umevaa Arab regalia. Hai.
Na uchukue picha.
Azi, tuchukue tu picha utokea na kikamera kina unaweza zoom in, alafu uko pale na umevaa that shake shit. Chaka, cha, cha, chaka. Leo ukienda, by kesho ukikuja, itakuwa like, hey, what have you been doing?
Eh.
You must have been practicing semen retention to think you can do this shit without getting noticed.
Actually might wake up in another hotel room.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Yeah, unaweza kubali jo. So pia
Mm.
Usitest nini. So huyo dem, I don't know what happened to her.
usitest watu. Yeah.
Sikufollow hiyo story vizuri nijue kaa later on she understood what she was doing
Mm.
But for her, she got like, the last time I checked, hiyo video yake ilikuwa na over 150,000 views.
was a mess.
Mm.
So she monetized her ranting. So unajua pia ni
Wow.
Mm.
content. Like, I'm sure she was happy. Unajua pale lazima ujionyeshe umejam.
Okay.
But unajua umejam alafu una make sure like, are we recording?
Yeah.
Once unangoja that no nini shit of are we recording?
Yeah.
Like,
Mi fear yangu ya hiyo tu ni kwamba I think she was lucky not to have her shit confiscated.
Yeah.
And once like your camera is taken, hata ukirudishiwa, you're not sure iko in the same
yeah.
Mm, mm.
Yeah, the same state.
pristine condition. Yeah. So vitu zingine, let's just maybe for hiyo content, for yeye maybe it's worth it, but kuna vitu zingine tu angalia.
Yeah.
Maybe ukiwa una shoot na simu, yeah, you can rant mkishoot na simu ndio ikue content, but don't lose
But
Mm, mm.
your shit trying to fight.
But her dude has gone through that a lot, Wode Maya. So I think she must have been happy because Wode guy, that dude, sijui Togo imekuwa arrested in Togo filming, because Wode would get that a lot of African shit.
Serious?
Like he just goes to African places, shoots, shoots.
Oh.
So he gets into a lot of trouble because unajua Africa, ukirecord shit like tunakuwaga so protective.
Mm.
Tuko zile za what the fuck, yeah, what are you doing?
What are you doing? Yeah.
Yeah. So Eric Muiso anasema, I work for an airline and I have done aviation security. Things ordinary content creators will never understand: the vulnerability of attacks per day, the threats at the airport. Just follow laws. Yeah, man. Me airport nakuwaga rada jo.
Mm.
Yeah, me.
Lakini apart from airport, like sijaipanda ndege yote ya kuishia akina nini. And this, I think this year might be my first year ile nitapanda ndege inapitia Middle East.
Mm.
But I'd be worried, bana. Me just see those motherfuckers all dressed up na hiyo shit.
Mm.
I'll be there thinking like, damn, I hope
Hakuna mmoja wao atasema
no one is doing semen retention because they want 72 virgins, 'cause shit,
virgins, yeah. Niggas will be mad as fuck, yeah.
kukiona some dude inadu semen retention tu, inaweza sema tusiland, tuende tu kwa ile mlima ndio tujue.
Mm. Let's land it on that hill.
Alafu inafika huko na semen retention jo, 72 virgins wamepanua, ishamwaga.
Nishamwaga. Na explode mwagia.
Kabla nini jo. Yeah, but Jaden, we told you we'd have fun with your bullshit, man. Yeah, so tukitoka kwa history ya Jaden, wacha tuende kwa a Texas man, Christopher Stamford, was officially sentenced to life in prison after receiving his ninth DWI, driving while intoxicated charge.
Keep fucking around.
Mm.
He denied having a drinking problem to the jury, claiming he just happened to be very unlucky. 9 times. But life in prison, I think like US just wants to jail people. Because did he injure anyone during all this other time? Because to me inafaa kuwa, let's put whatever on this dude. What is it called? Like some house arrest shit.
Mm, mm.
We have to track him. Like tujue where he is. If he's moving as fast as a car, we come looking and see if the one driving.
Mm. Mm. Yeah.
But kujail someone for life for DWI, I know it's endangering other people, but hey, if he's not caused an, I don't know if he ever caused an accident, but I feel like America just loves jailing. Ama?
Si hiyo ni biashara. Prison industrial complex.
Can go for ni is it black ama just white?
I think this one was a white dude. It was a white dude. No. Yeah, America inapenda. Unajua prisons ni private.
Yeah, ni private.
So as much as kuna racism, they still jail their own, man. They need to make that profit.
It's money. Government has to pay them based on how many people they jail. So some
Because even SA iko na private prisons. Unajua hivyo?
watu lazima meet
Yeah.
Yeah.
quotas.
That's the reason these motherfuckers that escaped ilikuwa private prison. Unajua hivyo? Yeah, hiyo sijui Thabo Bester.
Best.
It's a private prison. SA has that shit. As soon as that shit comes to Kenya, na inaweza kuja Kenya na Kenya Kwanza. Because this Kenya Kwanza shit, unajua mara hazijaambiwa. Ukienda tu cabinet meeting uziambiwa, unajua nini, kamiti inaweza kuwa private. Hey! As the son of Mau Mau, we need to talk about this. Watu wanaweza kubali jo.
Yeah.
Because the minute there is private prison, tutaenda jela for the pettiest shit.
Yeah.
Like anything, because it's people are trying to maximize profits. Yeah, so let's hope.
Sana sana sisi watu wa nini, content, unaweza sema kitu una offend msee, then maybe you politician ako on some semen retention month, then mnajipata huko.
Yeah. Yeah, tunaweza jaza prison, man. Yeah. Is it that time of the month? Have you been semen retenting? Oh shit. Yeah, but semen retaining.
Yeah.
Lakini sasa hataki kujua ni semen retaining.
Retention, yeah.
Alafu unachukua ID. Jaden. Oh shit, it's you. Oh shit. So tukitoka hapo, ni 247 billion of taxpayers' money was wasted in the US last year due to errors. So hii shit ya mnaangalia time nini Jaden alikuwa, oh shit, okay.
Yeah, and Jaden,
Mnaangalia time Jaden alikuwa the finance minister. And kulikuwa ni billion, ilikuwa 12 billion, akasema ilikuwa typo, computer error.
Computer era.
This shit happens in America. 247 billion. 247 billion ya America, that's how much? That's 24.7 trillion times like 1.3, that's around 33 billion. Yeah, 33 billion. Trillion, 33 trillion Kenyan shillings lost due to errors.
It really,
America, Joe? Like, what the fuck?
They went into people's pockets ama?
Yeah. Ati?
Zilienda kwa wase.
Yeah, sijui. But hizi ni shit sikuwa na expect. Alafu kuna msana tuuliza, mwaf na history ya Citizen TV kutupea comedy, man. Ushacheki, I don't know if he's talking about the same thing, but one of the funniest things that has been happening online lately ni parody accounts. As soon as the real accounts
Yeah.
zilinyang'anywa the nini.
The verification.
The verification.
Yeah. So kitu imenichekesha ni leo kuna one of those Citizen parody accounts iliandika some lie about First Lady. Alafu another fake Citizen wewe ache ujinga. Ulichekia shit? Iko some funny shit.
See.
Like two parody accounts iko like, enyewe sisi ni parody, but you've taken it to the next level.
So chenye nilicheki ni one parody ya Citizen ilishare si unajua nani has been on the retaliation, the real account ina post kitu alafu inasema fake.
Ilikuwa nini je hiyo? Yeah. Yeah.
So vile hiyo nini account, the real one ya Citizen, ilipost kitu, the parody one shared, alafu ikaiandika fake.
Katika fake.
Don't believe this fake.
Lakini nani amenlish?
Eh?
Nani ni rasa sana?
Eh.
Oh shit.
Anaitwa Elon Musk.
Eh.
You can't just release a jungle and we expect tu watu wa behave like, hey, watu wana have fun na hizo.
Eh.
Hey, but your Citizen nilikuwa nimecheka. Sijui ilikuwa wapi, maka na try kusearch saizi jo sioni. But ilikuwa like some very fake news that even this other dude was like, hey, buda tulia jo, kuna unaweza tupeana.
Eh.
Unajua kuna a certain level of fake ile unaweza tupeana.
Eh.
So I don't know if that's what unabonga juu yake hiyo Kikam to hiyo story ya Citizen, but
I think hiyo ndio story ama.
yeah.
Alafu Ems anauliza kitu kuhusu sijui Boyz II Men tickets. Mmeshacheki hii story ya Boyz II Men unakuja?
Oh, yeah, Boyz II Men wanakuja Kenya, wana perform when?
Hata sijui, mi sijakuwa nikifuatilia kwa
Yeah. Yeah, mi kwangu jo kwenda Boyz II Men saa hizi jo.
Hawa si bado wanaweza imba kweli?
Sira nashindwa.
Although niliona wakiperform juzi kwa nini? Kwa one of these shows. I don't know if it was The Daily Show ama ile ni Stephen Colbert.
Yeah.
Waliperform kwa Stephen Colbert. They can still do it.
Oh.
Yeah. Yeah, but hey, boss. Mi niende,
Okay.
I think concert naweza enda saizi hapa hivi ni Jay-Z, Black Thought on the Roots, Mos Def. That's it. Pharoahe Monch.
Yeah.
That's it. Anything else? Nah, I'm good.
'Cause kuna ile pia ya inaitwa na nani limbaga ile "I'll be there for you like you want me to",
See, hao ndio Boyz II Men.
Wow.
ni yao, sindio?
Yeah, it's Boyz II Men.
Yeah, so there's some ish hapo.
Ngoma ziko, but will they be able to do it?
Ako na crowd.
Nakumbuka Soul for Real walikuja hapa, ule mzee alikuwa asha break voice. My love. Haikuwa ina sound hivyo.
'Cause kuna ile like they've stayed for so long without performing that, yeah. So hii nini jo nikaa imetolewa hiyo Citizen, ilikuwa Citizen v Kenya. So they had a bunch of fake news, but like one of the funniest things niliona ni hiyo time ya like there was a whole argument about the parody accounts on, hey, hata pia wewe mwenyewe umepeleka.
Sikuna dude pia ya nini inadai kuverify hiyo. Alikuwa na changa.
Yeah. Oh.
One of those dudes wenye ako na that parody account alikuwa na mchango.
Yeah. Yeah, oh, watu watumedo anini
He wanted to get, alikuwa anataka kuget you before Citizen.
verified. Alafu najua saa shida ni anaweza do hivyo, alafu sasa ilipwe, alafu atresiwe, kuna ile namba atapatiana.
See, that's the thing now. The problem with the ya Elon, haitumii phone number kuverify. Hiyo ndio kitu ile mse wa nani alikuwa ana chanua nayo watu. Hii ya Elon tu ni subscription. Ni kaa tu umesubscribe Netflix.
Yeah.
Hawatumii any like anything to identify you as you.
Yeah.
Yeah.
Oh, but that nini, I don't know, I think kuna msee mi alinitumia kwa inbox ya Instagram, but that shit, I found that shit to be super hilarious.
Yeah.
Hiyo story ya like just two parody accounts just going at each other, ilikuwa like I even fuck all this other shit.
Si nikaa imerudi back to the original Twitter, yani how stupid shit we used to be. Nakumbuka ushasikia story ya nani ya Dave Chappelle? Ati Dave Chappelle,
Yeah, the fake Dave Chappelle versus the fake
the fake Katt Williams.
Katt Williams. Tuwaliletana juu.
Waletana juu yani. Alafu wakakutana nini? Wakakutana ele kwa function fulani. Dave Chappelle anaambia nani, by the way unajua sijai kuwa na Twitter account. Katt Williams anamwambia, me neither, nigga, what the fuck?
But anasema Dave alikuwa anasema ira ingine at first the fake Katt Williams alikuwa anasema vitu alikuwa na find funny, but at some point started hurting his feelings. Najua ile like yeah, so eventually wanapatana ya next week umsengine iko mi sijai kuwa na account kama hiyo.
Sijai kuwa na Twitter account.
Yeah, so nani tena, kuna mtu alikuwa anatuuliza kama tumebonga juu ya the Malindi pastor. The Malindi pastor, so funny how many bodies, so tulikuwa tumemention, sindio?
Ni ilikuwa many 9 bodies.
So it's around 10 bodies zilipatikana, na before kulikuwa na 4 bodies, so that's at least 14 bodies.
Huh?
And hii kitu ina go back to kitu nani alisemaga, anaitwa nani, Kagame. Kagame alianza kuregulate churches, eh? It's time we started regulating this shit, otherwise no, this such shit will continue happening, sindio?
Yeah.
Yeah, 'cause ukiachia watu freedom, that level of freedom, there's always going to be some bullshit. Yeah, tunajua. Yeah, alafu asante sana Selfmade for the super chat. Then Blessed One Tell One sema mwaf, I have a friend, a Kenyan, who killed someone. They jailed and deported him back to Kenya. He had a good lawyer. What saved him was the guy who died was also intoxicated. Oh, okay.
Oh, shit.
Yeah. Oh, Koech anasema it's 21 bodies so far. This dude is a serial killer.
20. Yeah.
Yeah, he's a serial killer. He must like, unajua, I'm sure yeye akienda around those graves that does not do any semen retention.
Mm.
I think that shit just arouses him.
Yeah.
He plants the seed on those dead people because I make sense.
Mm. Yeah.
Yeah. So alafu kuna Collins Maina anauliza, hii account ya Citizen TV was hacked ama ilikuwa content yao Twitter? See, there's a fake there were two fake Citizen TVs, so I think one abonga juu one of the fakes. So there was Citizen V Kenya, sile ingine kwaga Citizen TV Kenya.
Mm. Mm.
So kulikuwa na Citizen V Kenya na Citizen T Kenya. So jua wamechange kitu kidogo and then that is just playing around with fake news.
Mm.
Yeah, and it was a lot of bullshit.
Mm. Na nimecheki hizo raia bado hazija verify bado.
Yeah.
Mm.
So
How much is verification?
$8
$8.
$8.
A lot of people wanakataa tu, ni just a matter of principle, like fuck Elon Musk.
Per month. Ni principles tu, 'cause kama Elon Musk anafaa ku, kama wanaweza do hiyo nini ya kuverify na simu, kuna wase wata nini juu hata Larry Madowo, hiyo ndio gripe yake na yeye. If the verification inaenda na your phone number and your ID so that it's you.
Yeah.
Mm, mm.
Juu saizi unaweza verify Larry Madowo na kukuwa na msee mwingine pia Larry Madowo na bado akuwe verified, because hakuna a unique thing that's separating the two.
Yeah, oh, okay.
Yeah, so hiyo ndio kitu watu wana shida nayo. Alafu sasa the principle, kucharge watu for something they are used to getting for free is very difficult.
Yeah, getting for free.
Yeah.
Yeah, so kuna hizo mapumbavu.
So, ni tweet nimecheki ati there's someone who's traveling to India next Sunday, next Tuesday to get surgery for her forehead. Was
Forehead ni big.
it?
Hiyo ni riski jo.
So unajua ni nani?
Mm.
Ati
She have been circumcised.
Emily anauliza, how do I pay super chat in Kenyan shillings? Tuma tu kwa M-Pesa, it's untaxed, 'cause kwanza ukituma ya inaitangwa ya Europe, I think 50% goes to YouTube.
Mm, mm.
So rusha kama M-Pesa itakuja vizuri.
So ukirusha kama M-Pesa
In fact hiyo
itakuja vizuri. Nubian King, asante sana for the super chat.
super chat.
So tukitoka hapo kuna news gani tena?
Mwafu naona tuko kawa 92 hapo, na kuna time I think tuligonga so mbili, but likes bado ziko 157.
Yeah.
People, please like the video
Yeah, kuna raya
Yeah.
if you're here watching.
like hata sijakuwa nikicheck likes jo, acha nicheck 159.
Yeah.
Watu wetu meamua likes tuende tungoje Kajitombe. Meamua ndio tupate likes lazima tuanze semen retention.
Why are you retain?
Why you retenting?
On likes.
Yeah, jo. Oh, alafu umesikia hii story jo. So another story ili happen US ni Pennsylvania. Okay, ama vile suitanga Pennsylvania.
Mm, mm.
Suitanga Pennsylvania. Kuzi Pennsylvania, that's not Kenyan shit. Wacha tuseme vile Wakenya wataelewa. Ka uko US, this is not for you. Hii ni yetu. Pennsylvania mall thief. Kuna raya jo ili jump from second floor.
Mm,
Ikabaki ime break pelvis bone na tailbone.
Niliona.
Of course ikashikwa.
mm, mm.
Iko inaiba nini? Yani
Na hao ni mse,
So you couldn't run away with it
mse alianguka, mse, yani nilimwonea
yeah.
or get away with it.
huruma. Alianguka vibaya.
Yeye alianguka vibaya, hata hajui kuruka.
Mm.
Hata hajui kuruka.
Yeah. 'Cause lazima ujue kuruka. 'Cause kuna raya zinajua kuruka, kuna raya zinakuwaga ile nini itangwa what?
Ile
Ile competition ile ya kurukaruka.
the French thing, inaitwa
Gani?
Twapaka mapa pa yeah, hiyo.
parkour or something, it's pronounced,
Mm.
You know ile ya kuruka ma buildings like on some monkey shit.
Oh,
Kuna watu ifanyaga jo. Hasi hata kupanda building unapata msee anachapa hivi na anaenda mpaka fourth floor.
Sijui,
Hey, if I could do that shit.
If I couldn't do that shit.
'Cause mimi shida yangu ni fear of heights.
Uh-huh.
So mi naweza try ku like nini, ati bwanako yuko wapi?
Mm.
Si hiyo tunafanya ngono. Kuna rai kwa mimi nisilete ngono hapa, but this is a ngono joke that has come up.
Uh-huh.
Ati yuko wapi? Okay, yuko kwa mlango.
Mm.
Sawa, mwambie ninamaliza kwanza. Ukishamaliza unaruka tu kwa window, unajishika hivi.
Za-
This dude has to either use the stairs ama hey, wewe ni sako ukienjoy. Kushaichekige pia ile dude upatikana kwa keja na dem, alafu inatoka nje inajishikilia hivi, alafu inabidi itoke sijui from what floor, ikikam chini inaanguka mpaka kwa, alafu ilikuwa some European looking country where murder will get someone.
Mm.
Ai, mi napatana naye kwa mlango. Hey. Ama anasema tu tufunge mlango.
Yeah.
Tukifunga mlango naambia raia niko ndani ya hao yako, 'cause Europe they don't have guns.
Yeah.
Niko ndani ya hao yako mi na nini maji. Na inaitwa na fry maji. Na warm maji, yani heating water.
Mm, mm, mm.
Kifungua mlango yeah, toka mbio. Like, hey, sana kuuliza, do you want me to fuck your bitch and leave you with injuries?
Yeah.
Yeah? Ama you want me to add a real, not even insult, you want me to add wounds to your injury? That, hey, but hey, me, if I could do that shit, your shit ya kuruka building.
Mm.
Oh, but siwezi. I fear heights, man.
Hiyo shit unajua imekuwa ikihappen for some time, hiyo ya kuenda kwa hizi ma stores na kuiba vitu, especially like Apple stores.
Mm.
Yeah.
Wase wamekuwa wakifanya hizo sana. So saizi I think wamekuwa desperate, so wanaiba live live yani.
Mm.
Oh.
So kaa huyo msee I think alikuwa tu anaiba tu live live vile
Yeah, nimekuwa nikicheki hiyo jo. Kwanza watu wa black. I don't like that shit.
so imekuwa, yeah, even me I don't like that shit.
Like,
Mm.
Imekuwa ya kijinga sana. Sasa yeye ameshikwa.
Yeah, nimekuwa nikicheki. Kuna hizo bullshit. Like nimekuwa nikicheki watu wa black wanaingia kitu wanatoka.
Hey, states. Umeona ile ingine ya kadem kali walikuwa wanazushiana kwa petrol station,
Yeah, wakaanza kugonga na mandai.
wakamwona mandai, then
Some dumb shit
Mm.
mmoja akaanza kuhepa, then two like a few steps hivi ndai ika overturn.
yani. Ndai ka.
Mm.
Alafu bado kinatoka kwa ndai kwanza.
Leo asubuhi kuna mwingine ilikuwa ni police chase. Nacheki vile wase huwaga na restaurant, alafu kuna viti zimewekwa hapo nje na tupila fulani tumedivide barabara, so watu wameweka tables hapa nje. Hii area ya tables, huyu msee alikamka amepita hapo ndio escape makarao na akaishia.
Yeah,
Oh.
Yeah.
angaliona hiyo footage.
Damn, like America is getting crazy.
Mm. 'Cause mi chekigi
Blessed 112 and okay, now D and all.
Stay safe over there.
Stay safe, stay safe, man. It's crazy out there.
Juu mi cheki hizo mahoteli.
But I think it's always been crazy. Ni vile tu right now kuna social media, so you can see a lot of shit.
Juu mi cheki nini hii area ya Kimathi
But that country been
Yeah.
ni Banda Street, I think ni Banda Street, eh? Mahali Tribeca na Mojo zilikuwa. Unajua nilikuwa napitia hapo usiku napata rayati zimekaa nje.
Zimewasha moto.
Wamewekewa mameza nje. Kenya
Yeah.
zi jo. Eh? Hata si kuibiwa. Unajua raya zinapenda tu anasa. Unajua mzee anaweza pita hapo akuokote bari. Pa.
Yeah. Kwanza hii era ya nini, hii era ya content creation. Ushacheki hizi maninja zinakam zinakupata kwa meza, umeweka food zinaanza kudishi.
Zinaanza kukula.
Zinaanza kudishi alafu baadaye zinakuonyesha kamera.
Yeah.
Nigga, I will punch the shit out.
Yeah. But hizo so far inaduiwa, I think ni Nigeria ama Ghana, but it's coming to Kenya. There's an asshole in Kenya waiting.
Yeah.
'Cause kaa kuna umse wa Kenya ule alianzisha historia, he goes around then
Yeah.
Yeah, nakushika.
anakuchukua. Kuna dulitra hiyo shit ni Nigeria. Uliona tu kamera ina shake. Ulicheki, yeah. So kuna hiyo. So kuna mse anajiita Work 1000 anasema ambia Mwaf nimemiss kuona haga ya dem kwa clickbaits. Hiyo ikuwagi clickbait. If you're talking about a girl, ka ile moja tuliwekaga haga ya udem anaitwa nani? Njoki Murira. Just put her ass, because we were literally
We were talking about
Mm.
discussing her ass. After talking of clickbaits, jana kulikuwa na like a very simple accident that happened.
Mm.
Ile video tukibongana nani juu ya Khaligraph Flaco. So instead of that video, another video tukibongana naye juu ya manga ended up being there. Unajua, think a very honest mistake. Till umeamka ulikuwa, hizi ma clickbait jo, acheni jo, acheni. Like, fuck you. Hatuwezi why the fuck would you clickbait you?
Mm. Mm.
Yeah, it was so kuna raya kaa hizo.
An honest mistake. Yeah. So tunaweka rasa, tukiongea juu ya magari tutaweka gari, tukiongea ndege, kama ni clickbait wewe ukifikiria hivyo,
But kibonga juu ya rasa tutaeka rasa gari. Yeah. Wewe ukifikiria ni clickbait. Yeah.
Mm.
shauri yako.
Ukiona a lot of semen utajua tu ni bone.
Ni Jaden alikuwa around.
Yeah. Yeah.
Nigga ain't busting years.
Ukiwa na semen retention utafikiria ni clickbait.
Yeah.
Otherwise si clickbait.
Mbona Zack aletangi mix siku hizi? Turntable zangu zimechapa, so kama mnaweza rusha kakitu kwa hiyo M-Pesa nizifix, mtapata mix very soon.
Mm.
Yeah.
Nini zangu zimechapa.
Umecheki shit. Popular Instagram model Dalisha Key shows DNA test proving Lil Baby is the father of her child. Okay.
Congrats to them.
So but now if you are dating a dude called Lil Baby.
Ooh, little baby. Lil, si hata little, ni Lil.
Yeah.
Yeah, she knows how to handle little babies, you guys.
Yeah, so ira nasema tuongee more kuhusu, yeah, si ubonga tukipata chance ya kubonga juu ya rasa dem fulani, we'll talk about it.
Mm.
Yeah. Kwanza ni shit gani imehappen Kenya juu ya tu dem tu wa Kenya?
Just a dare.
Kumbuka nini? Hii ni bullshit kweli. So hii shit ya nani? Akothee, kuna watu wanasema ilikuwa acting. Mna believe hiyo shit?
Sikufuatilia sana, so I don't know, but the fact that mi nilikuwa tu na enjoy vile walikuwa na nini, kuna wase walikuwa wanazusha vile hawakuwa invited.
Yeah.
No, walikuwa sijui kuna wase walikuwa wanasema hawaku make kwa wedding, alafu Akothee akatokea akisema si ati hamkutokea, ni hamkukuwa invited.
Invited, oh, ilikuwa a special.
Mm.
Yeah.
Oh, alafu I think nini, oh, saizi ndo naanza kuconnect dots.
Mm.
Hii shit ya hii dude inaitwa Merix ilikuwa cheap shot at nani, oh mother. Oh, saizi ndo ime make sense. Hiyo shit ya hiyo dude ya atusichukue dem iko na body count ya more than two, that's what ilikuwa ina happen. Ilikuwa inatry kuattack huo dem. Sachikio dem iko na, like, if this is her seventh husband, unacheki, of course she has a body count of more than, sinajua.
Mm. Mm.
Yeah, of course.
Yeah, before they were husbands.
Yeah, so I think
Mm. Mm.
yeah, so I think ilikuwa hiyo whatever, hiyo bullshit.
Mm.
Yeah. So because I think even apart from that, kuna time ikiwa imemuattack na hiyo story ati ilikuwa kuna try kuimply dem akiwa na do na afanye wedding in public ni money laundering, some shit like that, because I have some weak dudes who end up forever sharing what the dude has said, so of course I'll always see it.
Mm. Mm.
As sisi, we are content creators, so, and we are not at the airport, so we'll get content from anywhere, so we'll end up looking at the shit. Otherwise, yeah, sisi unajua tukienda pale, like, we try kumagine kama iko nini tuishie pale, alafu yo, we have rights, tunaweza manhandle. Unajua dem, kuna shit dem uget away nayo,
Mm.
Yeah.
like just 'cause Trudy got away with that shit, tukijaribu sisi saizi tungekuwa pahali jo tunafinywa kende.
Yeah. Si pia ni kama kale kadem kanini, yeah. Yeah. Kama ile kale kadem ka time ya nini maandamano. Mm. Peni sijui mbwakni sijui nini nini nini, yeah.
Ingekuwa ni msee.
It's only that she was fly na ni kadem, so
Juu ingekuwa ni msee ange hiyo umbwa hata angemaliza hiyo umbwa ni
Kale kadem kageto kanini, ule dem wa geto wa Kibich.
Kibich.
Alafu hakuna kitu muchukia kama ushainusa video, like ule unawatch video uko like, "I will not want to smell this person."
Mm.
Huo dem, I don't know if it's what she wears, sindio?
I thought I was the only one. I thought I was the only one.
Like naonaga, namuonaga, nafikiria like, nafeel ka udem, I don't see her and then think like she smells nice, and maybe she smells nice,
Yeah, jasho. Yeah.
Yeah.
unapata she, but I think the environment yuko
Mm. Mm. Mm.
Vile yeye hujivaa.
vile uji nini, so kuna kuaga na hiyo whatever ile uko like
Mm. It's something fishy. Mm. Mm.
sak itabidi urushie nani M-Pesa yako jo,
Mm.
Nini hiyo?
Emily.
Emily.
Yeah, anasema, "How do I specify super chat to Zack?"
Hapo hivi sharing is caring. Tupa tu kwa hiyo namba hapo hivyo. Sharing is caring hapa.
So huo dem, and I might be wrong, but I don't like, I don't know if how she dresses, but kuna hiyo element ile muogopa, like cause she's somehow good to look at, ni vile ni dem wa ghetto.
Mm. Mm. Mm.
So dem wa ghetto kamna certain limitations, nacheki, cause madem mababi napataka dem ni kiatu, but she smells nice, cheki, but ni kiatu unapata nani na dem ni kiatu, ni vile kwao tu kuna do, but juu napatana naye pale inaitwa nini, pataga pale Sarit, sikitinuka vizuri jana na tano, uko like, "Oh shit,
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Oh shit.
Yeah.
what the hell in the National Geographic is going on around here?" But sasa kale kadem kanakwaga kuna kwaga na hiyo element. I'd really want to be disappointed.
Mm.
Yeah, kwanza akifanya vile upenda kufanya hivi, niko like, "Shit, I hope." But you never know, you might find like she's there smelling nice and ish.
Mm. Mm.
So hiyo Willem amenyonji huyo dem ako na mwili poa, lakini huo tumesema like she looks nice, but shida tu ni hiyo Like the whatever una mu feel like just a bad quality I have ile sometimes munusaga watu through the picture, najua.
Inaweza kuwa ngumu kuandamana na yeye. Eh. Mm. You can smell this picture.
Yeah. And mostly nakuaga like most of these Barbie bitches, unaziona uko like, this one smells nice. Never met the woman, but like unajua we try kumagine upatane na dem kama nani lemitongwa Sharon Mundia, alafu pate anuki poa, unajua unaweza pasua kichwa kwa usha not like you just expect her to smell nice.
Mm. Mm. Uh-huh.
So kuna Sharon Mundia expect to kuwa na smell nice. Huyu dem niko ish ish, hey, Pretty Vishi ni expect akuwa kismell kama moja izile akina Valon, unajua like ka akienda faa sana brut, unajua zile perfume zile siku zile ni spray,
Uh.
you know, spray shit.
Cobra.
Yeah, akina Cobra una expect akuwa akichezea hapo.
Mm.
Ule wa Joho I expect her to be smelling nice, sindio?
Mm.
Yeah, Shimo la Tewa.
Mm.
Nani tena jo?
Ama ni anga. Mm.
So sijui, but huyu mwaga na shida hivo the same way na nani, ukiona Joki Murira unaexpect una smell nice.
Mm.
Who's Joking Maria?
Kale 2 million TikTok followers.
Mm.
Yeah. Because okay, this is yeah, Kenya.
Kuzio ni kalia kienyeji, yani kalia pia kunuka tu Valon.
Kuna kuwaga na hiyo story ya kuwa kienyeji and then kukuwa na like when you have too much. Unacheki hata kama huyu mother alitokea kwa hizi ma video juzi. She has too much. Like if my little one, I have to wash it 3 times a day to not be funky in this bitch. Like, yeah, unacheki.
Mm.
So kuna hiyo size, what they wear, like things that are tight
Yeah.
Mm.
and keeping all that moisture in there. Like ushatembea hapa hivi tao, ukifika tu kwa nyumba unaanza kujishuku.
Yeah, you overthinking this shit.
Mm.
Dude is overthinking this shit.
Unajishuku tu like, listen, I need to just hit the shower because you don't know what's going on.
Eh.
So imagine sayo kila kitu iko, alafu ni materials zingine si hata cotton. Most of these tight things they wear ni vitu zinajistretch, si ndio?
Mm.
Inamaanisha zina retain a lot of heat, not semen, you bitch ass nigga.
Mm.
But so
So kuna
Inakaa she even planted a lot of thoughts in your head. Eh?
that's why like a lot of chicks nowadays like
cause
Mm.
choose to go commando, because yeah, 'cause that,
waache tu kale pale wakiwa nini.
Mm.
yeah, some air breathe nini, yeah, hizo nini za kufunika funika nini.
Mm.
Yeah. So kuna hiyo nini, so kulikuwa na hiyo nani tena ule naweza fikiria. Yeah. So kuna wale madem you can just look through the whatever and you expect them to smell in a certain way,
Mm. Mm.
Alafu kuna wengine sasa waga ni
and then kuna wengine wale uko like worried cause hey, huo dem inaweza shtuka ati ni meet nao kadem kageto alafu kakuwa kana smell nice, inaweza ni disorient.
Mm.
I'll be like you don't, yeah, but kipatana na yeye alafu nipate si ati ameoga but hajatumia. Sa udemka huyo ndio ule expect anaoganga kila siku, like she's super clean but she never uses deo,
Mm.
Deodorant, yeah.
so she'll have that natural smell which najua some people they can stand it, mi siwezi.
Mm. Mm.
So na nini, yeah.
Mm.
But so kuna hao jo, but like one of these lakini niende capital alafu nipate kuna dem hata nanuka jasho hapo, ndakuwa like with this accent. Naweza pata ile ule msee ya temporary madness ya 30 seconds, uko nipelekeni Kamiti, afadhali Kamiti, yeah.
Something doesn't smell right.
Ati kwa nini kuna watu hata wakioga wako na smell ingine huwezi explain? Mostly it's deodorant. It's even like as an adult there's a certain level you reach where you just have to use deodorant. There's no way around it.
Yeah, no wait, yeah.
Hakunaga way around it.
But kuna raya nani mwenye amesema hivyo, there are people actually,
Yeah, kuna wale wako na smell which is a condition.
yeah, just funky, yeah, which is a condition, yeah.
Those ones are very few.
Mm.
Most people it's just natural, ni deo tu.
Mm.
Yeah.
Kama kuna kadem back in the days kalikuwa kana supply maziwa in our hood. She was cute, very cute, but sasa we ish, Alikuwa na supplies of fumes na maziwa.
Smell.
So ulikuwa unamjua hata before afike. Jasho ingine. Ile
Alikuwa naoga.
Na hizo
stinging.
She used to bathe.
I think inakuwaga, yeah.
She used to look clean.
Kwa saa ingine
Yeah.
Yeah, kuna hiyo condition najua.
ni condition, like not even a condition, I think toxins kwa mwili. Like if you have too many, uko na toxins kwa mwili na hazitoki through like kukojoa, maybe you're not drinking enough water, you don't exercise a lot, zitatokea through sweat glands. So hiyo ndio kitu hata mi hujishuku maybe kaji hamjawahi niambia.
Ah, zizi.
Juu mi kuna sai nini, like for a whole month maybe sijakula fruits, sijakula vegetables, sijakula nini.
That's
You have a lot of toxins inside.
Yeah.
So hata ukioga, ukitembea tu kiasi mahali na usweat, hiyo sweat haitanuka kama mtu wa kawaida. Like I don't have any medical nini for it, I can't prove it, but I'm thinking hiyo inaweza kuwa part of the nini. Yeah.
Yeah, 'cause kuna kuwaga na hiyo ile unashindwa like what?
So vitu za detox ni important sana. To decide once in a while unakunywa tu some inaitwa spinach juice with ginger and lemon.
Yeah. So but so naweza sema hivyo. Alafu pia Kenya, the fact hakunaga like deodorant soap. So, like deodorant soap is too expensive, sindio? So unapata places majuu where there is that deodorant soap, it helps, because now it helps at least yo kunini, because kama mimi hizi raya za taxi, like mi kuna time upatiaga mse wa taxi one,
Yeah.
Ha.
naingianga jo kwa gari ko funky, yani ko like, "Ai, this dude just deserves a one." Alafu sasa unaweza try kuimagine some racist ass dude imeingia kwa airport, alafu imepikiwa na umse anatupa na si
Akienda huko kwao ni sisi wote tunakuanga hiyo.
yeah, ko like.
Just J saw.
Si hata nini, I think the De La Soul
Eh, yeah.
Dave who died had this one line I used to hate. Si Dave ndiye alikuwa na ile "Funky like Africans in Africa"?
Ni common.
Yeah, "Funky like Africans in Africa." Haikuwa Dave?
Funky Like Africans in France. Ile ngoma inajiitwa As Long as It's Funky, alright, ile Common feature in Erykah Badu.
Mi sana niyo.
I'm funky like Africans in France and yeah, tena,
Oh. Oh, kwanza hii imenikumbusha nani, kuna udem African girl alitry kunicorrect vile nilisema, what did I say? Nilisema that "A Man Is Just a Man" ni Garnet Silk. Akatry kunicorrect akisema ni ya nani. Hey, African girl, ulipotea. Ai, karibu nikuambie like, no, don't say that. I was right, of course. Garnet Silk kuna ngoma inaitwa nini, inaitwa A Man Is Just a Man. Yeah, so awezi sema si Garnet Silk. So ilikuwa nini, kuna nani tena hapa? What else can we, okay, wacha to go back to America. I think hizi stories zetu za mwisho mwisho zilikuwa za America. Mkitaka tusiende the land of Kajitombe, tafadhali rusheni superchat, sindio?
Yeah.
Otherwise wakati wetu wa kuenda Kajitombe unakaribia. Kajitombe, tikiti ni za bure. Alafu wacha tucheki. Oh, multiple alleged abuse victims of Jonathan Majors have come forward following his arrest and are cooperating with the Manhattan District Attorney's Office. And this is what I'll say. Like, if I was to go to America and talk to some of these dudes, I'll tell them, just come to Africa, get yourself like some 5 African girls. They'll give you some good African pussy.
Yeah.
And as long as you are nini, they won't take you to jail and what. But that American girl wants that paycheck. That's number one. Number two, siku hizi unajua liberals wame create such a thin line between harassment and nini, unajua, like there's such a thin line.
Yeah.
Like leo ukikatia dem akwambia like, "Hey, hi, I think you're cute." Thank you. Kesho mwambia, "Oh, you're looking nice," a smile. The next day unashtukia ameenda kwa ofisi akasema you're sexually harass me, unacheki?
Yeah, sexual harassment.
But back in the days, that's how people used to meet.
Yeah.
So you have that shit that's happening, so it becomes very dangerous kuanza kukatiana when you're Jonathan Majors. Like your star is shining. This guy was shining. Jonathan Majors was, unajua, like yuko hapo now, career over.
Yeah.
But I think ile kitu tuna miss ni sidhani kaa alianza kukatia huyu dem saizi, ni ilikuwa ni dem wake.
Yeah.
Yeah.
From
This has not alleged, like a lot of victims have come out.
oh, wamekama, oh, okay.
Yeah. And you know, no one believes the dude.
Mm.
Mm.
Oh, it was like, you know, two African girls talk about like on some R. Kelly shit. Don't take us to Africa. Akina Huda, umeweka Huda hapo. Apart from umekuja tu umeseti Huda, umeseti Vera Sidika, umeseti Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, you know, just put them there.
Yeah.
Mm.
They're busy going for English lessons and then they cute as fuck.
Unajua siku hizi hata
As in, you're okay. Because that American girl, like, this, you'll never trust her 100%.
Yeah.
Because ujuaga just something small hivi.
Hata kuinkia dem. Uhu, you're going down with it.
Yeah, they accuse you of rape. And then you're in trouble.
Yeah.
I check it. So I don't know. Like, I don't know what to say. But we say, hiyo career jo, like, afu sijui kwa nini. Kuna vile I was thinking about it, eh?
Mm-hmm.
Like after nani fuck up, ule mwingine anaitwa Jason Mitchell.
Mm.
Mm.
Something was, because straight after Jason Mitchell a fuck up, that's when star ya nani Jonathan Majors started shining.
Mm.
And I was just there thinking, this guy is going to fuck up. He's going to fuck up. Alafu nikashtuka tu kabisa. Yeah. So hiyo shit ili happen. Tukitoka hapo tunaenda wapi? Tuko karibu kuishia the land of Kijitombe. If you don't want us to go to the land of Kijitombe, throw us a whatever.
Mm.
So Colgate, kuna Colgate mpya inauzwa iko na vitamin C. So I'm wondering what the fuck is going on here.
Mm.
How do we nini vitamin C? I thought you have to swallow it because D najua tunaichukua through sun.
Si
But kila kwa fruits,
vitamin C haiko kwa fruits.
Kwa fruits, eh? So
citric,
Mm.
am I supposed to be eating this Colgate? What's supposed to be happening? Ama it's going through my teeth?
Oh, gago.
But if I gargle, si ukigargle kitu waga, yeah. Ama?
They know best. I can't explain.
They know best, you guy.
They know.
Siku hizi everything is new.
Because pia mi
Mm.
Mm. And improved.
Yeah, so yeah, kuna hiyo shit like there's a new Colgate with vitamin C.
Mm. Mm.
Najua.
Juu calcium ni?
Calcium ni bananas, eggs.
Mm.
No. Is it? There's a part of the egg that has a bit of calcium.
Mm.
But najua ni bananas, milk. Milk.
Mm.
Yeah, cause
Yeah.
kuna hiyo shit ya whatever. So yeah, kuna yeah, the new Colgate with vitamin C. I don't know what to think about that.
Yes, yes.
Because kumekuwa na a lot of bullshit that just springs up, and I always wonder like, how true is this?
Mm. Mm.
But this one stood out for me. Colgate with vitamin C. I was like, what the fuck am I supposed to do this shit? Brush or swallow it or whatever.
Or eat, swallow it, pause.
Yeah.
Mm. Or inject it.
Inject it.
Yeah.
Itakuwa some shit.
Yeah.
Yeah, alafu kuna kaloya kafake kalishikwa Masai za Meru.
Mm.
So the question is, kama he was keeping people outside, out of jail, was he fake?
Ooh.
But I don't know. I don't know if he was winning cases, but there's a fake lawyer.
Mm.
So mnafeel nini juu ya fake lawyer?
Hiyo ndio nini moja mi hujua inakuwaga na iko very strict, like hiyo story ya if you haven't passed that exam, the bar exam, as you might be the best, unaweza toa mtu kwa kesi, but haita stand.
Ba. Yeah.
So until they change those laws, I guess kama ni fake hata unless ni mse, although sasa kaa ni fake, right, si amepatikana na kosa, alafu atapelekwa in front of a judge, alafu adecide kujidefend, alafu ashinde hiyo kesi.
Mm.
That would be some shit.
Yeah, but I'm sure they'll want to teach nini, because pia si majaji waga malawyer.
Mm.
They'll want to
Teach him a new one
tunataka kutumia kama
ili iwe funzo kwa wengine.
Mm.
iwe funzo ile ule madha wa vioja mahakamani au ana bahati wanaenda kuna vile nini.
Mm. Mm. But Kenya watu wamekuwa daring na this fake thing, eh? I just hope sana sana juu imekuwa iki revolve around law enforcers na say the lawyers. I hope haitaenda to the medical world, you guy. Mm.
Na si tayari kulikuwa kuna ka fake doctor huko.
Oh, Mugo.
Yeah, kuna ka fake doka. Yeah.
Ilikuwa ni Thika Road ama Thika huko.
Yeah, alafu ira iko na rape wase Wairimu.
Mm. Mugo or something, eh? Shit.
So it's already there.
Fake pilots, I don't know.
'Cause
Yeah, kuna ka fake pilot pia landed like 9 flights
kuna fake pilot.
Yeah, nice.
safely. Yeah. Hapa Kenya, alafu just to be discovered. Hiyo ndio niko nashindwa nayo, lakini raia ililandaje?
Yeah.
Lakini
Politicians ni wote. So
huyo nani sina shida na this lawyer, 'cause hata aliopen a law firm na akaemploy lawyers who didn't have a chance anywhere else.
Yeah. Yeah, real lawyers.
Yeah.
So they were there winning cases.
Alikuwa na law firm, yeah.
Yeah. 'Cause kitu ili happen na yeye, kitu ilifanya kashikwa ni ile time those people came or random whatever, yeye mwenyewe alitoka mbio.
He's an advocate, yeah.
I think that's how when they noticed. Unajua ile wakanotice hapa. Yeah, 'cause mtu jishuku. Ushainoticiki?
Kuna beshte yangu alienda nini Ocha after high school. The fact that yeye angeweza kuweng kingoso here and there, akaambiwa sijui afunze some school. Ye na level yake ya C+ angeweza kuwa get through to some good grades. Ikaenda hiyo ikakuwa big kaa jokes. Akakuwa ashakuwa head teacher na ajui.
Yeah.
Yeah, true story. Hizo size za ni Nakuru ama sijui wapi. Yeah.
So how did the
Huko ndani ndani. So ikafika time ya kuregister for exams, you guy. So unajua lazima mnapeleka details za shule, wale wali mko nao, wase waneko wanakam. Hapo ndio alishikiwa, you guy.
Yeah. Damn. Yeah, lakini watu tafuta hii shilingi jo. Watu tafuta.
Sasa ana drive nduthi mtaani.
Yeah, oh, alishaachiliwa.
Azi, ye aliepa. Unajua ileta tu mwalimu mwingine.
Yeah. Oh, so alitoka, alitoyo ngwech. Okay. So wacha ni nini? Tusome a few comments hapa kabla tuishie. So hapa naona kina Lois wanabonga juu ya deodorant ya balls. What the fuck is going on here?
Yeah, what?
Balls.
Balls deodorant. Hiyo ni gani?
Ati kuna nini? Kuna I think ni work 1000 alisema na deodorant ya balls iko something like that.
Nah.
Just for balls?
Alafu ni Lois akamwambia ati please avoid your deodorant ya balls. Oga jipake mafuta, Vaseline is good kama hakuna Arimis, that ball scent is a turn on. Hey, Lois, you're nasty, man.
Hey, kuna ball scent. Eh?
Shit.
What I know is that all, yeah, what I know about
Like, what's America been doing to you?
Yeah.
deodorants zote waga zimeandikwa, like I don't know if you guys read those stickers before you use, but waga zimeandikwa kabisa, you avoid the groin area, like applying in the groin area.
Yeah. Wasemaga? Do not.
Dio.
Yeah, do not.
Yeah, mi siwezi.
So I'm sure there's a reason for that.
Yeah, 'cause mi itakuwa hard sana nianze
'Cause
You guys don't
kupaka
hapo
spray that weed shit.
around my balls.
Eh.
No, man.
no.
Shit. Damn, no. Damn.
No.
Yeah.
Yeah.
Alafu ni hizi, umefanya usifanye nianze kugo na rant tena nikiambiwa say like that's one of the best perfumes out there.
Eh.
Cannabis 1920 boys.
Yeah.
Yeah.
Yeah, Joe, like it's such a nice perfume.
Eh.
But yeah, I don't spray shit around my nuts,
Mm.
Yeah, hiyo waga, hata hizo stickers waga zimeandikwa tu kabisa.
bana. Mi hata siduiki.
Mm.
So whenever you buy hizo madio, unasoma tu hizo nini vizuri.
Mm.
Kuna
So I'm sure they have their reasons for doing that, for saying that.
Mm.
yeah, 'cause Zachary, Stephen Zachary anasema Google Manscaped. Unajua Manscaped nakuangalia kushave them nuts.
Mm. Mm.
Shona kwa Arsenal Fan TV sponsored by Manscaped. Then wachiki Raya ameshikilia kabol ka oval alafu inaka zzz.
Manscaped.
Yeah, so
So just do that and then the lotion. Najua hapa kuna watu wagana wanaona masculinity yao itakuwa damaged wakijiwekea lotion, but it feels good, especially
Mm.
Yeah.
kama umeshave vizuri.
Mm.
Oh, kuweka lotion kwa after ku Manscaped.
After manscaping, kutoka kuoga tu na
Oh.
Yeah. You must keep.
of course.
Yeah. You?
I rarely do, man. I rarely.
Was the last time you did let some things loose, eh?
Yeah, man. I didn't. Najua the last time kuna time niliamwanga ku manscape huku nyuma, you guy, and it did not end well.
You are ripping. Oh,
I was there like a shower is enough. Yeah, but hey, I need to manscape more.
eh.
'Cause mi unajua vile like ukiget older vile mtu anza kuwhiten, mi nuts zangu zilianza kuwhiten nikiwa like 22, 23.
Really?
Yeah, like just getting that random nini. So ndio nilikuwa najichochaga like my dick is wise. Yes, ilikuwa like yeah.
Damn, man. Okay.
Cheki kitu Blessed anasema.
Now that you're prosecutor, okay.
Have a case to deal with next.
Can't see that far. Yeah.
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 Wanasema several women are alleging that this guy whose IT support has been offering to go to their homes and do support. So unacheki. You may find the dude is just innocent, but don't do that in America. America, America, America. Kuna vitu ufanyagi jo huko jo. Yeah.
Okay, if I'm there, I'm dumb for a week. Hi.
So yeah, hivi nakaa ni time yetu ya kuenda Kajitombe. Hakuna mtu ameamua kutukeep hapa. Asanteni kwa kutujoin on a Saturday. Raya za diaspora vile ujichocha zingetujoin leo hazikutujoin, si ndio?
Yeah.
'Cause raya za diaspora zikijoin waga zinajichocha kwa inaitangwa nini? Kwa super chat. So hatujatujoin leo, but still tumeenjoy. Poleni juu ya Friday. I think the next time that happens is the next season. But apart from that, man, tumeenjoy. You made us forget some of our problems. And yeah, it's time for us to go to the land of Kajitombe.
Yeah, man.
Kama kawaida, this show, if you want to watch it, go to Iko Nini Clips. Hiyo ni kitu moja tujambia sijo. Kuna watu wangapi hapa saizi? Like 160 people. If all of you 160 people can just subscribe to Iko Nini Clips, it already has a few of the episodes. That means utaijua. It's our channel. It's not a fake channel. So go to Iko Nini Clips. Eventually the clips will go to that channel. But we need the channel to at least have 4,000 watch hours. I think so far iko na maybe like 600 watch hours. So we have 3,400 watch hours to go. Yeah, so watch. Tunatupaka the show ikiwa refu kabisa, 2 hours, 3 hours, iko huko. Just watch it, man. So utabaki umetusaidia, but
Na channel yangu inahitaji 18 people only nifikishe thao.
yeah.
18 out of 164 hapa siwezi pata watu 18.
Because yangu nilichonotice isha ni nini vile mshindaga nikisema nita
Wewe ushafikisha thao, si ndio? Ushafikisha thao, but nini watch hours?
sijadu kitu yote. So ile kitu nilikuwa na plan kudo ni now the like the Mwafreeka podcast. I'm still thinking of the idea because the idea in my head is to do strictly African topics. Najua now to act my name like Mwafreeka. So I'm thinking of doing something just around shit happening in Africa because I feel like Africa is such an interesting place. So najua like if I do a few like 2-3 episodes, najua podcast hiyo ndio gozuri, the watch hours with da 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 da. Because itakuwa like something from Iko Nini, then itakuwa like strictly alafu the language itabidi kwa English. So so that's what I've been thinking of now doing hiyo.
Yeah, so if you can, out of all these people, just go to hiyo Iko Nini Clips, enda kwa,
Yeah, channel yangu Mwafreeka tayari tushafika 1000. It just needs me to kuchangamka.
yeah, and then DJ Zak ZAQ, niko na 900 and what and 84 I think. So imebaki kiasi nifikishe hiyo 1000, alafu nianze kustruggle na watch hours. Watch hours sijui nitafanyaje, itabidi
Yeah, watch hours waga.
hizo waga tricky. Juu mi niko I think 1600 watch hours, so I still have like about 2400.
Yeah. Up 2400.
2400.
Yeah.
Yeah.
Oh, but yes, ni nini? Just look for some African shit that can't be flagged. Just, yeah, African music will get you there faster than just get some shit that can't be flagged.
Nini music saizi inakuwa tricky cause ma turntable zangu zimechapa.
Because shit. Yeah.
So it has to be something else. Nataka kuanza kwenda, wacha nijipange kwanza ndio nitajua vile nitafanya. But
So nani nasema apati Iko Nini Clips mza nini, 'cause Lois ameamua kutukeep hapa. So can you search Iko Nini Clips weke huo David Nderi. So tunaweka Iko Nini Clips link hapo. Alafu yeah, David Nderi tutafurahia sana. Oh shit, Blessed 112 has be like, where the fuck are you going? Asante sana, we ain't going nowhere.
We're here.
Oh shit, that's what we need to see.
We are here.
Yeah. JF Express, me too, unamaanisha pia yeye zipata. Pia inakaa yeye ameshindwa kuget hiyo Iko Nini Clips.
Iko Nini Clips?
Somehow that freaking nini waga imejificha. I don't know why. So the girls, Lois Baraza, Blessed 112, asanteni sana. Tumeshukuru.
Now we have to look for a story to talk about. Story to talk about. What are we talking about here? Sijaangalia page ya Nation. What the fuck has Nation posted this? Hii wiki Nation wamepost nini kwanza? Nation Africa. Nation Africa always has these very interesting stories.
No, no, it's okay.
So
It's okay. I found it.
yeah. Alafu mnafuatilia nini? Mnafuatilia Bible?
Ah.
'Cause majuzi hapa nilikuwa juka leo nashindwa kaa nafaa kustay awake. So leo kuna fight ina happen and I don't know if I should stay awake and watch that shit. So there's a fight between a Latino and a black dude.
Mm.
So make a wild guess, who am I supporting?
Blacker, blacker.
Yep.
The blacker, blacker.
Yeah, so kwanza hii story, Millie Odhiambo calls for life imprisonment for leaking partners' private photos. So mnafikiria nini, Jay?
She's too bitter. She has things that anaogopa they may come to light zenye zinafaa ku wa protected na that law. Yeah.
So
Ama wakisema hiyo inakupatia feeling gani?
yeah, it's some bullshit. Life imprisonment. Okay, there needs to be severe punishment. Yes.
Yeah.
I'm not planning to leak anyone nudes, so this one won't change the price of rice in China for me.
Mm.
So yeah, I actually don't give a fuck because I'd never leak someone nudes.
Mm. Mm.
Maybe life imprisonment is what motherfuckers need. Like, why are you leaking nudes? But sasa, I think when this came out, to me, I just felt like it's a confirmation that that was Omanga.
Mm.
Otherwise, ka ingekuwa Omanga, tungejuaje? Yeah. So JF Express, asanteni for the super chat. Yani tukisema tu tunaenda Kajitombe, watu wako like, hamwendi Kajitombe. Alafu sisi tuko asanteni sana, hatuwezi enda Kajitombe, mkiamua hatuendi Kajitombe.
Mm. Huh.
So asanteni. Yeah, I don't care. Me, I think throw people in jail.
Mm. Mm.
Like, why are you leaking nudes? Najua.
Yeah.
But life, I think, is too much. But even 5 years in jail, it's enough. Wewe unaweza waste 5 years cause ati una leak nudes za mtu.
Mm. Oh, defamation.
Yeah.
Mm.
5 years alafu maybe hiyo area huko wanafuga nini chawa.
Mm.
So ukiingia tu naingia, yeah. Immediately chawa zinaku attack, like attack that dude. Hey. Kama si hivyo hata si chawa, zile vitu za kina Ian.
Eh.
Kwa Kijaka tunazitanga mineme.
Ticks. Eh.
Unajua mineme?
Mineme ni?
Mijigas. You guys, that's how we call Jay-Z.
Hey, hey, you guy. Eh.
That's what we call Jay-Z in our shit, man.
Mm. Eh, mineme.
Mineme. You guys, mineme. Mineme itakutandika jo kwa toes zako. Auta hii leak notes.
'Cause unajua si lazima ziattack nini? Toes, 'cause pia huku zi attack.
Yeah, o mineme inaweza kuattack mpaka you'll be there looking like you have nini inaitwangwa ile
Ah, anywhere. Mm.
Ups.
herpes. Yeah.
Yeah, maze, yeah.
Shit.
It's dangerous.
Yani ni mineme.
Yeah, iko hivyo.
Ni mineme iko kwa mdomo ikikukatia kuget. Hey, shit. Damn, that's some ish, man.
Kwanza zikiwa mob ni kusikia, 'cause mtaani kwetu zilikuwa huko back in the 90s, so
Yeah. Yeah, unacheki JF Express alikuwa ametuma super chat mpaka he's disappointed with himself.
yeah. Yeah.
What does that mean? Be like JF Express.
Can you guilt trip you?
Yeah, do not disappoint yourself.
Mm. Yeah.
Be like JF Express. Unacheki, even that shit rhymes, man.
Na practice retentions na super chat. It's bad for your health.
Alafu umecheki ukipractice semen retention hakuna vile unaweza turushia super chat.
It's bad for your health, yeah.
Umeona? Yeah, like you don't like a dude like Selfmade does not practice semen retention.
Yeah.
Unacheki? Yeah, so alafu nani, Selfmade anasema tukumbe hii story ya Rapture kwa pasta mganga alikuwa nafikiri ni story tu kama sinema za shiti. Yeah, the hustle. Yeah, that dude was a chawi, was a pastor, was a thief.
Mm. Dude ni Hamisi.
Yani kunga hata nikenjoy wase what's in a name.
Eh. Mm.
Kuzangalia Andrew Kibe. Andrew Kibe was a pastor.
Mm.
Francis Kibe was a pastor.
Mm.
Sindio?
Mm.
Andrew Kibe also did what was selling movies. Francis Kibe was acting in movies.
Yeah.
Andrew Kibe was a radio presenter.
Rapture is a radio presenter.
Francis, radio presenter stroke TV presenter.
Yeah.
Like that name Kibe, man, you can't be on your ass.
Mm. Mm.
Just it's a hustling name.
Mm.
Like hata kawe ni msapere, ita tu mtoi wako Kibe. That dude is going to hustle his ass off. One took preaching to the next level.
Mm.
I think both of them. It's just that Andrew was preaching for the Barbies.
Mm. Mm.
Rapture was preaching for the ghetto.
So ati Raeli enda Kawangware iko like, hapa nitakuwa discovered. So kuna hizo. Oh, alafu mlicheki kuna nini Mombasa kuna floods, eh?
Yeah, oh yeah.
Yeah man, like alafu ni serious floods. Like zile zina
So unajua ukisikia Mombasa kuna floods unafikiria tourism imeget boost.
Alafu nashangaa.
Sasa right now ni floods, floods, eh.
Alafu umecheki kuna hii kitabu ya hii raya inaitwa Baba the Fifth, umse anaitwa Kanchory. Have you been reading? So according to this dude, ati Uhuru feared Ruto. Like Uhuru used to tetni next to Ruto. Unachekiaje hiyo story? That's why he wanted this other dude to win.
Yeah, 'cause that guy is scared. Siko ubaya hata mi, yani kumuona kwa TV. Mi umeogopa na yuko kwa TV. Ako na sura ingine.
Yeah.
Inanikumbushaga Moi tu kiasi, siko ubaya.
Yeah, oh. Alafu the goat ameshindwa majuzi jo. Mliona jo?
Yeah.
Eliud Kipchoge.
Oh yeah.
Walishindwa?
Yeah, alishindwa, alikuwa number 6.
Boston Marathon.
Yeah, Boston Marathon.
Siku hizi kukinyesha, alisema sijui nini lower back sijui, but he's getting old.
He's getting old, because he's been number 1 for too long, eh?
If he's almost 40.
So these are the
The good thing is a Kenyan won.
Yeah, Kenyan one. Another one.
And also a Kenyan won the female marathon.
Oh, yeah.
So,
Yeah. Female ilikuwa dem Kisii, eh?
nani? Anaitwa Obiri.
Inaitwa Helen Obiri.
Yeah, Obiri, yeah. Yeah.
So Helen Obiri, ukitaka kushinda endelea kuwatch Iko Nini. Somehow Iko Nini na damu ya Kisii zinaingiana kabisa.
Vibaya sana.
Yeah, so yeah, so huo dem kuna vile alishinda.
Yeah, man. We are kissing. Yeah.
Alafu kuna kitu nani amechange na Pumwani Hospital. I don't know what he did, Sakaja, but apparently that thing has been like that for the past 40 years. I don't know if it was a lift. Kuna kitu amerepair ile imekuwa like that for 40 years. Like, what level of incompetence is there in this country? 40 years it's taken Sakaja to repair it.
Wow.
Yeah?
Me, the time I feel that nikisikia tu about Pumwani, I don't know, mi naonanga tu place dark.
Yeah.
Place yani screams, horror. Unacheki zile abandoned hospitals kwa movie.
But mi nilizaliwaga huko, so I can't even talk shit because I came out. Mi nilizaliwa huko, Rapture alizaliwa huko pia. So we came from there. I think shit has gotten worse.
No, nasema nowadays, cause
Yeah, shit has gotten worse. Yeah.
siku hizi, maternal healthcare, kama kuna serikali zenye zimeweka mikakati kwa sekta fulani ni maternal healthcare.
Yeah. Alafu kosa imenikumbusha nini?
Na wametry kuimprove jo, wametry. Cause ukiangalia institution kama hiyo where is supposed to help the poor, kama iko hiyo for like 40 years, ni kumaanisha hiyo kitu ilikuwa imebakisha 2 years after you are born.
Yeah. Alafu mmesikia nini? Kuna story tulibonga, I think last week tulimention, eh? Story ya Hakimi. Well, we talked about Hakimi and that story of his.
Ashraf, eh?
But now there was aka subliminal shots zilikuwa zinarushwa between Udem Analisa Muigai and that musician wa TZ Ben Paul. Kwa watu wajue Analisa Muigai, she's from the Keroche family. So she's a billionaire's daughter. And she divorced this TZ musician, Ben Paul. And so he made a joke where he was like, siata huyo nani alimtendea kinyama. Nani alimtendea kinyama anaitwa? Like Hakimi alitendea wife wake kinyama, singemwachia hata 20 ama 30%. Alafu ule dem nikaa ametoa zile za if you live you deserve nothing, some shit like that. But this dude used to date a billionaire's daughter. So I'm wondering, if you're dating a billionaire's daughter, me I think I'd be lambistic as shit. Naweza kuwa pale niko like, hey, mama yako anauza chang'aa. Siku hizi mnaita roskoko. Naweza kuwa na roskoko kwa mdomo. Niko, you guy, poverty is the enemy. Ama
Ah, only that you get.
si ndio? Usacheka na hiyo roskoko kweli?
Only that.
You guy unacheza. Ila ilikuwa inacheza jo.
Yeah.
You guy, any part that ni sensitive, siwezi joke nayo.
Sindio?
Any part that is sensitive.
Yeah, hapo naweza practice semen retention all I just I'm retenting till you come. Yeah, damn.
Eh?
That dude dropped the ball.
Eh.
Yeah, lakini sasa shida ni it's one thing to semen retent with her, alafu the next thing kuendea budake iko zile za sasa wewe ndio unataka mtoto wangu.
Mm. Mm.
Unajua hii ni billions zote nilitengeneza. Napigana na Uhuru. Alafu wewe unataka Uhuru akutumia pesa yangu. Yeah. Hapo unajua kale kamrasta kakusaidia.
Mm.
Kale kamrasta kako na kesi. So unajua ilikuwa sister yao, it's the same family.
Eh.
Si ndio?
Oh.
Si ni sister, I think welcome to Tekla.
Mm. Mm.
The one that passed away.
Yeah. Mm.
She was like the elder sister.
Mm.
Yeah, so that was the elder sister, and then now you have this one. Yeah, like
No, wanapenda hizo ni za Kiswahili Swahili. Si nienda TZ.
because alienda TZ.
Eh.
So napata TZ yu anasema nataka kulamba tupu lako.
Mm.
Shinwa jo ni gani hizi jo. So alienjoy nini? So that dude was dating a billionaire's daughter, man.
Mm.
Najua nikaa kudate mtoi wa Kirubi.
Na hiyo wimba muziki inakaaje ama ni mse tu hivi hivi?
Shit. Sindi alikuwa kwa hii ngoma moja na Darasa. Bla bla bla, sitaki kusikia.
Mm.
But Darasa was so good at it, we never remember the chorus.
Oh, ndio.
But he was the chorus guy. I don't even remember how the chorus was going.
I think the guy said, hey, hey,
Hivyo tu.
But he's not,
kamata
Oh.
yeah, kamata.
na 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 na
Oh, okay.
Yeah. But yeah, hajafika level ya kina Harmonize.
na da ta.
Hey, 'cause those Harmonize dudes are harmonizing out here, man.
Yeah. Mm.
JF Express, asante sana for the super
Sana for the super
Thank you,
chat.
chat.
thank you.
Yeah.
Hey.
So, yeah. So dating a billionaire's daughter, man. Don't be out here una date a billionaire's daughter alafu ukapo unasikiza raya zinakuambia like being with a woman is what it
Mm. Mm. You guys mnaongea two sentences, we believe in marriage.
be feminine as fuck.
Blessed 112, karibu sana Arusha Moshi, huko ndio nyumbani.
Yeah.
Huko nitakupeleka nikutembeze kila mahali. Huko ni nyumbani kabisa.
Alafu kitu imenikumbusha, what else did I see?
Mm.
Some other bullshit I saw that I felt like we should comment about. Was it in the comments or what? Poteza hiyo train of thought, but there was some bullshit someone had said I felt like we needed to address, but haikuwa like ati disrespectful, but it was some bullshit.
Oh. Oh.
Yeah. So
Si mse wa semen retention. Alirudi. Huyo nafikiri aliishia tu kabisa.
semen retenting, so semen retenting ameenda, yeah, ameenda kulala.
Ameenda kabisa. Let's see.
Au off umesikia nini UG wame nani anaitwa Museveni has sent back that homosexual bill back to parliament, eh?
Serious?
Yeah, ameirudisha. I think hizi mathreats za America zimekuwa too much.
Nini zimekuwa tighten? Wame tighten nini?
Mm.
South Africa ndio wanajichocha.
Yeah.
Sema vile hiyo story ya nini inafanya America wameacha kupatiana sijui is it 184 billion in aid.
Mm.
Yeah.
So tu watoto wa South Africa tunasema you can keep your money. Yeah, we don't want your LGBTQ
Oh, yeah.
I say.
agendas in South Africa. Kamse fulani sijui kako na position gani kwa gava, sijui kama ni tu ni ka podcast.
Huh.
Unajua kuna wengine tu wanaongea because
Yeah.
Mm.
they have a mic in front of them. They don't know how powerful that money is.
Because your aid money is helping spread AIDS, eh?
Mhm.
So unajua, because probability ya AIDS na LGBT, like especially the gay dudes inakuwaga super high compared to like heterosexual sex.
Mm. Mm.
Yeah. Oh, alafu this story, Nandi school bursar loses 1.2 million in car break in. Swali ni, do you believe that shit? Ati kuna school bursar wa some Nandi school alilose 1.2 million shillings ati aliacha kwa gari ikavunjwa.
Zi. Hey, uongo mbaya, you guy.
Sindio?
Mm.
Nah.
Get more creative, sindio?
Yeah.
Yeah, just get more creative.
Shit. Yeah, hata alafu makarao za Kenya niko sure zitafurahia.
Yeah. It's a kuja hapa tu.
Kuja hapa. Wacha tukufinya hii kende moja tuone kaa gari walifinya, itafinywa.
Hiyo ni street cred.
Yeah.
Hiyo ni street cred.
Kuwa creative.
Mm.
Yeah.
Chapo hata kiasi, ambia best yako, make it look real.
Mm.
Ni 1.2.
Unaona zile za I can lose millions, lakini mnaona iko ni shake.
Alafu sasa shida ni
Atishia nayo watu huko mtaani, eh?
kana kati ya kachebet fulani, au siku moja akosane nako kata snitch.
Mm.
Ile pesa ikupotea tulienda,
Ilikuwa 1200.
Yeah. Like so huo msena, like look for a better story.
Oh shit.
That's some bullshit ass story.
Yeah.
Mm.
So hiyo ni moja zile vitu zina happen. Alafu unajua Kiraitu Murungi amepata job, eh?
Oh, niliona.
Alafu Kiraitu nakunga kitu nanibamba na Kiraitu ni last year kwa election alikuwa anachocha Raila na zile za we were looking for a Mandela moment.
Mm.
Hasuna zira patiwa job na Ruto, unajua ilitoa gani? Raila is looking for a job in the government. He's using the protest, amemrusha, they got throw him under the bus haraka. Hizi raya za politician wanaga nini?
Pia nani aliget, sijui ni chairman, sijui an environmental advisory.
Mm.
Wahige. Nini Wahige? Mwaure. Sijui. Kulikuwa na pasi alikuwa a presidential candidate.
Yeah. Yeah, pia kona run for president.
Yeah.
Yes, nani ali have fun na yeye. Ulicheki vile Pastor Ng'ang'a ali have fun na yeye. Ule msa alipataga kura kidogo. Sasa kwa bishop.
Yeah, Bishop.
Hey, ili wamemcheka. But one thing Joshua, something people never talk about this shit. But how fit is Pastor Ng'ang'a? This dude is 70. Ushaimwonaga kwa church?
Yeah.
Nini frog jumps.
Akidance.
Mi niliona juzi akifanya zile
Yeah. Dude is 70.
You get when you're looking, when you're dancing with your salary, you get.
Yeah.
Yeah.
Enyewe, when you're dancing with free money.
How can you age?
Enyewe. Imeza ruka pale jo.
Alafu unajua wanakuanga I don't know if it's true. Wanakuanga wako wamejipanga according to sitting arrangement na kido.
Yeah.
Kuna raya za so choani.
Well, the more unatoa pesa kidogo, the more uko huko nyuma.
Yeah.
Oh.
Yeah, just show up, unaona mbele kuna watu. Unaona mbele iko sawa, you guy.
Enyewe mbele iko sawa.
Eh?
Alafu hii story ya nini mnaionaje?
Sorry?
Gachagua anasema the Kenyattas need to give the Mau Mau some land.
Is it just the Mau Mau? Like, would we need to come up with a plan for all the Kenyans on how
But yeye kama dio hakuna land aligetigile pia anaweza gawia Mau Mau.
anaweza gawia Mau Mau pia kiasi?
Well, yeah, kuna some that
Yeah.
during that time, but I don't think, I think anawa attack because anajua yeye hiyo time hakuloot as much as, you know.
Mm.
Juu I wouldn't say ni Kenyatta.
Mm.
Eh? Even nani was maybe nani ndo anaweza jua hizi vitu. Margaret, mother nani, mother naitwa nani, Mother Kenyatta,
Yeah.
Mm.
cause
Mama Ngina huitwa Margaret pia?
anaitwa Margaret.
Zi, Margaret si ni wife wake?
Yeah.
Margaret is hiyo wife wake, the one with the short hair. Mama Ngina tunamjua tu kama Mama Ngina. Sijui hata kama anaitwa Ngina yeye mwenyewe.
Okay.
Sijui tu kama Mama Ngina.
So Mama Ngina, yeah, maybe ni anaweza jua how these lands were acquired, because you can't buy 11,000 acres in Kenya as a president.
Mm. Mm.
So maybe kuna vitu anajua, the obvious things, eh?
Mm.
But the fact that anazi bring to light is something we know. So ni kudivert to attention.
Mm.
Oh.
We know, like, ati ya Kenyatta wali grab land. People know that.
Mm. Tell us anew.
But ni vile vile anai deliver, vile anazilikizi information, eh?
Mm.
No, people are now talking na nini, mnasahau.
Alafu kitu moja juu ya Mama Ngina, when you look at her, how old does she look? I know you know her age, but when you look at her,
Anaka early 70s.
sindio?
Mm.
But she's very old.
But I don't know her age.
Eh?
She's 89.
Huh?
Like pesa ni tamu.
Yeah.
Wamadha azeeki jo. She's 89.
Huh?
That means she's closer to 100 years than she is to 70.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na iko straight hivi. Usha notice? 'Cause cheki Kibaki by the time alikuwa anafika, alikuwa amechapa.
Mm.
Kibaki alikuwa anatemeaga zile za iko nene.
Mm.
'Cause raya pia iko inazeeka ni raya rungu. Raya rungu kile ilifanya ikazeeka tu ni
Mm.
Oh.
ilibidi tu nywele ndio iko inakaa nini.
Mm.
Oh shit.
So
I think nilikuwa nimecheki kwa parody.
Mm.
Ati hiyo ya Mwaure ni fake news?
Ni fake news.
Zizi haikuwa fake news.
Si fake?
Ilikuwa kwa Nation. Wacha nione Mwaure alipata job gani. 'Cause Kiraitu Murungi alipata hiyo ya National Oil Corporation. Alafu kuna ira inaitwa Tharaka Nithi Governor, Chairman of National Cereals, Ronald Cheruiyot. Alafu ya Mwaure ilikuwa gani? Kuzia Mwaure niliona kwa nini?
Something environment, yeah.
Ilikuwa kwa Nation. Kiraitu Murungi, Samuel Ragwa, Mwaure Waihiga Land State Jobs.
Mm.
Hu Mwaure alipata job gani? Sijui, but haikuwa fake news. It was on Nation na Nation Africa.
Mm. Mm.
Alafu ikanikumbusha one of the funniest things I saw, like, 'cause umse alichezwa karasa. Kuna kamjaka fulani, I think anaitwa nani, something Otieno.
Mm.
So huo Otieno alikuwa nominated by anaitwa nani, by the Foreskin Misleads the Mind,
Mm.
Mm.
Moses Kuria, for this job. I think ni EPZA job, whatever, EPZ something.
Mm. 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 Yeah.
So when he was appointed, someone went to court to stop him, sindio?
Mm-hmm. Mm.
So kesi bado iko kotini.
Mm.
Someone else was appointed kwa hiyo job yake.
Hmm.
Unajua Otieno ali replacewa na nani? Cheruiyot. Oh shit, that shit was funny. Like, nilicheck 'cause yeye alichezwa. Niko sure most probably nani alituma jina, anaitwa nani, Moses Kuria.
Yeah. Mm.
Akina Ruto akashinda like, what kind of bullshit is going on? What in the bondo is going on here? Hiyo raya jo iko kotini jo, in the land of Kajitombe.
Mm.
Yeah, that was some funny story jo. Yeah. Oh, nini, former presidential candidate and Agano, hata ule msee ametupatia, Agano nini, ameitwa kwa the trustees of the National Environmental Trust Fund for a period of 3 years.
Yes. Mm. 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 So mamanyi, hiyo si fake news.
Hiyo haikuwa fake news. Yeah.
Karibu ni jidao juu saa hii yenyewe hizi ma verification, eh? You don't know where you're getting your news from, bana. Can be getting your news from Kajitombe.
Yeah, you can be getting your news from Kajitombe, but yeah, but ako story ya mjaka ili nichekesha sana jo. Niko sure alikuwa ameenda kwa family like, sasa tunaenda kuishi vizuri.
Mm. Mm.
Sasa tuko Lavington, tunataka kwenda Karen. Karen pale tutakuwa tukiingia tunapunga hewa.
Mm.
Yeah, na unajua hapa tunapumua.
Yeah.
Karen unapunga. Sema punga.
Eh.
Ikapunga.
Ule msalini bamba ni alikuwa former ni CAS wa energy or something.
Yeah.
Ali hand over to 7U guys.
Yeah.
The same post.
Oh.
Mm.
Yeah, alafu what happened?
Ah, you guys see now, see there are now 7 in that post.
Oh, okay.
Mm. Mm.
'Cause hii story ya nini ilikuwa EPSA na try kuangalia court case.
Mm.
That person was called Tieno, I think. Let me try and check.
Mm.
Alafu kitu funny na huo Tieno, when try kuimagine, oh, ilikuwa EPSA, alikuwa anaitwa Ezekiel Owuor Otieno.
Mm. Mm.
That's his name.
Mm.
So Ezekiel Owuor Otieno alikuwa appointed by nani? Moses Kuria. Alafu sasa saizi position yake ishaenda, si ndio?
Mm. Mm.
So the Court of Appeal has satisfied as urgent a lawsuit challenging the decision by the Labour Court to declare Ezekiel Owuor the new EPZ chief CEO, si ndio?
Mm. Mm.
So try kuimagine Ezekiel amepigia mse anaitwa nani, amepigia Moses Kuria, anamzushia like, "You promised me this job."
Mm.
Moses Kuria's classic line, "No, I did not promise you the job. The foreskin misleads the mind. The foreskin misleads the mind.
I keep telling ya.
I keep telling ya." Yeah, Joe. So yeah, and that's just painful.
Yeah.
Don't promise me a job if you don't, if we are not sure.
Yeah. Mm.
Mm.
Yeah, alafu hiyo waga mbaya 'cause ni kama ule msee msikiaga ile during COVID kuna msee alipatiwa job, alafu the job ika things zika, he even quit his job, sold everything,
Mm.
Mm.
then that company ikaend up ikistop. Ilikuwa COVID, I think hata ilikuwa last year.
Mm.
Mm.
Cheki mseka huyo, kuna msee aliquit job, alikuwa anafaa kuishia majuu,
Mm. Mm.
Mm.
alafu hiyo company jo ikachange management, alafu ikadu nini zile za court cast, court
Oh, some Elon
Mm.
whatever.
Musk shit.
Akaenda tu ameambiwa tu aende angoje the land of Kajitombe.
Mm. Mm.
Story yake ikaisha hivyo tu. Yeah.
So ilikuwa nini?
Wow.
So I think since tuambia wasee ni time ya kuishia, that was before 1, sindio?
Mm.
Tumekaa for over 30 minutes.
Yeah.
So asanteni sana.
Asanteni.
Hamwezi complain.
Mm.
Tumekaa na nyinyi. Next week tunapatana Friday this time, sindio? Tuendelee kufanya vivyo hivyo, mkiendelea kuchangamka na super chat hivyo tutafurahi sana. Fanya mpaka tukasahau shida zetu za Kihibrania, sindio?
Kihibran. Mm.
Yeah, so vile tumesema, kama huja subscribe to Iko Nini Clips, yo nini ulikuwa umeiweka hapo? Zack, unaweza one last time.
Yeah, nimeziweka hapo zote.
Hiyo time tunaambia say like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Mm.
So Iko Nini Clips, hapo ndio tutakuwa tukisetigizi ma live show.
Chini.
Imekuwa ni episode 44.
Where nani super chat is?
Iko Nini hapo juu?
Ndio hiyo hapo.
Yeah.
Si hii hapa.
Niyo.
Hiyo kuna moja ilikuwa ni the wrong URL na hapa hakuna vile kudelete.
Yeah.
Kuna moja nilikuwa nimeweka the wrong URL.
Sio ile saizi nini ni gani?
Si ndio hii? Ni sasa nataka kuona vile naweza iselect but inakataa.
Iko Nini Clips.
Anyway, sawa.
But ni youtube.com slash at Iko Nini Clips, sindio?
At iko nini?
As one word.
Yeah.
Yeah. So ni youtube.com/@IkoNiniClips. Yes, ukienda hapo utapata hizi ma live shows zitakuwa zikikam after tusha rusha rusha tu clips. Kwa nini wewe ushindwa surushaga clips? Clips zina make financial sense, that's why we throw them there. And then ikienda kwa ile channel ingine inakuwa like it's for free. Alafu kuna David Nderi anasema tulete lamba tuweke saa next week live. Leo ndio tuko tuna shoot the weekend update. I tried to make the dude stay, but najua he's a single father, so he was like haezi hata akitaka, so he had to go chill with the kids. So otherwise hii niko sure angefurahia kuwa na sisi, lakini watoto lazima ushughulikie watoto.
Mm.
So tuko na 369 subscribers kwa hiyo channel. Tunatry kufikisha thao pia, 'cause hakuna haja watch hours zifike hapo kabla hiyo ingine. So vile tumesema, asanteni sana kwa kutukeep company for 3.5 hours, ndio?
Yeah. Mm.
Yeah, so like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
To a friend.
Tukimalizia episode 44 tukisema Iko Nini.
Iko nene.
Ekanene.